Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam TV, karibuni tena katika kipindi cha Sports AM ambacho kwa kawaida huwaijia kila siku za Jumamosi na Jumapili kutoka channel yetu ya Azam Sports 2. Kama ilivyo ada, leo nitakuwa na wachambuzi wangu ama washirika wangu Anwar Mkama na Mwalimu Muhibu Kanu, tukizungumza masuala mbalimbali yaliyojiri katika anga za kimichezo kwa ujumla ni kwa juma lote na zaidi ni kwa usiku wa kuamkia leo. Mambo mengi yamejiri katika anga za michezo, bwana Anwar, bwana Muhibu. Tulikuwa tuna pambano la ngumi, tulikuwa tuna fainali ya kombe la shirikisho Afrika, tulikuwa tuna mechi za ligi mbalimbali barani Ulaya. Hali kadhalika na ligi yetu ya Vodacom Tanzania bara imeendelea jana. Masau Bwire amepata cha kuzungumza kwa mara nyingine. Jana amemkalisha mtu pale Mlandizi.
Simu zimetumika zile simu nyingi.
Naam. Mambo yanaanza kukaa vizuri. Dar es Salaam Young Africans vyuma vimekaza jana. Tanzania Prison si mchezo. Lakini yote kwa yote ligi kuu inaendelea leo. Baada ya matokeo ya juzi na jana, ligi inaendelea leo. Ni nafasi kwa Simba Sports Club. Mchezo mmoja tunafanyika uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Simba wanakuwa wenyeji wa Lipuli ya Iringa. Mchezo mmoja tuna ukitazama Lipuli kihistoria na Simba ni timu marafiki hizi. Ni timu marafiki kihistoria tangu enzi hizo. Lakini pia Lipuli ya Iringa walimu wake ni wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Kuna Amri Saidi pale mwalimu mkuu na Suleiman Matola mwalimu msaidizi, ingawa kiutendaji na iko vice versa, mimi na wewe tunafahamu, tusiende ndani sana huko. Tutarajie mechi ya aina gani mwalimu? Kwanza tuanze na mwalimu mwenyewe, tutarajie mechi ya aina gani tukizungumzia kiuswahiba?
Labda niseme kabisa mechi binafsi naona nitakuwa mechi nzuri. Nani, Lipuli ni moja ya timu ambazo zimekuja kwenye ligi kuu kwa mara ya kwanza, lakini unaona the way mwalimu alivyotengeneza ni timu mpya, lakini wachezaji wengi ni wachezaji ambao wana experience ya kutosha kwenye timu. Nikizungumzia kina Asante Kwasi, ni mtu ambaye alikuwa mbao pale. Ukiangalia kina Jerome Mbele ameshacheza Ashanti, kacheza African Lion, kacheza Ruvu Shooting yenyewe, yuko pale. Wachezaji wengi kina Saluma Chaku, unaona kwa ni timu ambayo imetengenezwa ina watu ambao wanaweza wakapambana wakaleta vizuri. Sasa tunapokuja kwenye mambo mengine yaliyobaki ya Suleiman Matola ni mwalimu kijana mchezaji ambaye mmoja malejendari wa nchi yetu na Amri Saidi washafanya kazi nzuri wakiwa na Simba ABC kwenye michuano, kuna michuano ilifanyika ya vijana na ukitaja ma team captains ambao wamepita kwenye klabu ya Simba, nafikiri Matola ni mmoja ma captains ambao wameleta vikombe vingi pale klabuni kwenye timu yao. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi nzuri, mechi yenye ushindani. Mimi kwangu mimi sidhani kama kwenye hii ni professional. Mpira au coaching ni professional. Wanaenda kufanya kazi, hata angalia kwamba Simba alipita hapa, kuna makombe mangapi niliyaleta hapa. Mpira ni Matola ana deserve kuwa Simba. Sasa kama anakuja kocha kutoka Burundi, mtu kama msaidizi wa Almasi, nani, Masudi Juma, kwa nini asiwe Matola? Kwa hiyo Matola ni nafasi ya kuweza kuwaonyesha Simba kwamba na mimi pia ni mwalimu, naweza kufanya hapa alipokaa assistant kocha kama huyu, na mimi na deserve kuwepo pale. Nitakuwepo kwa namna gani? Kufanya kazi nzuri, kukaa na vijana wake wakafanya kazi nzuri. Sidhani kama kutakuwa na uswaiba au na urafiki kwenye issue inayohusu kazi. Kama Simba watafungwa na Lipuli, atafungwa na Lipuli kutokana na mipango ya kocha Omogi kwenda vibaya, na Lipuli naamini atashinda kutokana na mbinu zake ambazo atakuja nazo leo. Kama Lipuli atafungwa naye vile vile atafungwa labda kutokana na experience ya uwanja wa Taifa, japokuwa wachezaji kama nilivyozungumza wengi ni wazoefu, lakini unapokutana na Simba au Yanga kwenye ardhi ya Dar es Salaam lazima ufunge mkanda ukae vizuri, lazima uhakikishe kwamba unapambana na zile plani zako, hautoki nje ya ile approach ambayo umekuja nayo kuhakikisha kwamba una win game ya leo. Kwa hiyo nategemea ni game nzuri, game ambayo binafsi nisingependa kuikosa Anwar.
Naam.
Sidhani kama utaikosa. Binafsi lazima ni mechi ambayo nitaenda kuiangalia niione vizuri, kwa sababu kama nilivyosema Lipuli ni watu ambao wamekuja na surprise ambao unaona kabisa wako juu. Huwezi ukalinganisha na timu ambazo zimepanda daraja kwa mara ya kwanza, nikizungumzia wenzetu hao ambao kama Njombe Mji na ndugu zao, japokuwa Singida tunaona wako kule juu wanafanya vizuri. Nani Bin Zuberi.
Anwar, unapozitia kwenye mzani Lipuli na Simba, unadhani Lipuli ina uzito wa kutufanya tusitabiri matokeo kwamba tusiseme Simba inashinda leo?
Kama Lipuli singeenda sare na Yanga katika uwanja wa Uhuru katika mechi yake ya kwanza kama unakumbuka, kwa sababu Yanga ndiye alilazimisha sare, sio Lipuli alilazimisha sare, Yanga ndiye alilazimisha sare. Sasa kama mechi ile isingechezwa tungesema hapana, kwenye mizani Simba ipo juu. Lakini ukichukulia historia ile mechi jinsi ilivyokuwa na jinsi Yanga walivyosumbuliwa sana Lipuli, leo inatufanya tusiweze kutabiri na tusiipi sana ushindi Simba, kwa sababu Lipuli ni timu ambayo haitabiriki. Hilo la kwanza, kwa sababu ya matokeo ya jinsi walivyoisumbua Yanga. Lakini la pili ni kwamba Unapocheza na mchezaji wa zamani wa klabu fulani, Matola anaenda pale kucheza na Simba, timu yake ya zamani ameichezea, ameifundisha. Matola anataka adhihirishe kwamba mimi napaswa kurudi hapa kama kocha na uwezo, kwa sababu nawafunga leo, lakini pia mnabidi mnilete hapa. Ameongea kocha hapa Mwibu kwamba Matola alipaswa kwa labda kuwa katika ile nafasi ya kocha usaidizi kwa maoni tu, lakini yote anatakiwa adhihirishe kwamba mimi naweza, mimi nikawafunga nyie. Na ishatoka kipindi cha nyuma kuna makocha ambao walifanya hivyo, baadaye wakasema bwana hebu njoo hapa. Unaona? Na mimi naona hii ni Matola ni very professional, lakini pia Amri Saidi ni wanataka watengeneze. Tumeshazungumza hii ni pacha ya makocha ambayo inakuja Tanzania hivi sasa, ambayo inaweza kafanya vizuri sana hapo baadaye. Tumeshuhudia pacha za makocha huko Ulaya, lakini hii pia inaweza kufanya vizuri, lakini pia jingine kuna wachezaji ambao hatuna uhakika kama waliondoka Simba vizuri. Tunamzungumzia Machaku, tunamzungumzia mchezaji Joseph Owino. Hawa ni wachezaji ambao unajua unapocheza na wachezaji wako wa zamani unajiuliza waliondoka vizuri?
Pongalema, kuna Pongalema pale.
Bepo Ngalema. Kwa hiyo waliondoka, niliondoa vizuri kwa sababu leo wanaweza kaingia kwa kisasi kwamba nyinyi mlituondoa. Sasa lazima niwanyooshe, tuwanyooshe leo. Kwa hii mechi ni kwamba Binzuberi ni mechi ngumu, sio mechi rahisi, lakini kwa upande wa Simba sasa lazima wanataka kuweka wigo wa pointi 4, takriban 4 zitakuwa kishinda endapo leo na Yanga. Kwa hiyo wataingia kwamba tuongeze hili gap. Pengine lifike sasa Barcelona na Real Madrid.
Tanzania 1 Aishi Manula katika mechi 10 zilizotangulia amefungwa magoli 5. Si wastani mzuri sana kwa kipa wa aina yake.
Labda kwenye goalkeeping nafikiri hata mimi jana nafikiri tulizungumzia hii issue ya clean sheet ambazo amezifanya na bahati mbaya jana nyingi zimeharibika. Nikizungumzia Singida na ni mchezaji Manyika Junior alikuwa naye pia amecheza mechi karibu 7 bila kuruhusu goli, lakini jana wamejifunga wenyewe. Ukizungumzia nani timu gani nyingine ambayo ilikuwa haijafunga goli?
Azam nao.
Azam pia nao pia walikuwa Azam mpaka
Bado
Azam anacheza
sasa hivi
Azam bado hajafunga.
Youth Rostani naye kafunga goli la tano
hajaruhusu, lakini
Standard amefungwa.
jana.
Dar es Salaam Young Africa jana pia ameruhusu goli ile limeingia. Kwa hiyo unaona kabisa, kwa hiyo hata kama nilivyosema pia hata kwa Aishi Manula pia amecheza mechi karibu sasa hivi kama 4 au nafikiri hajaruhusu goli. Lakini pia si kigezo cha kufanya ajiachie, kwa sababu unapozungumzia Lipuli bado unazungumzia timu ambayo Karia unajua amekuja amefunga Rostam uwanja wa Taifa goli zuri wakapata hiyo sare. Kwa hiyo Lipuli moja ya timu pia na watu ambao wanaweza wakakufunga muda wote. Kwa hiyo lazima kama akitaka kama unakumbuka pia anatetea golikipa bora mwaka jana na mwaka juzi alikuwa ndio best goalkeeper kwa Tanzania. Kwa hiyo ili yale aweze kuyashika lazima anapambana vipi, na golikipa aliyechukua nafasi yake pale Chamazi Complex, na golikipa pia ambaye yuko sofa yuko Singida.
Lakini labda kuongezea hapo kocha samani, pia ukiangalia inawezekana pia Aishi Manula anapata matatizo na hawezi kusema kwa sababu yeye ni mchezaji. Unajua kuna mabadiliko ya safu ya ulinzi ya Simba mara kwa mara.
Yeah, ni kweli.
Tumeona Mwanjali akicheza na Juko, tunaona Kotea anacheza na fulani. Sasa yale kwa kipa yote yanamwathiri golikipa.
Anakuja Mlipili.
Kwa hiyo hawezi kusema, lakini pia inawezekana yakawa si kitu kizuri kwake pia kama golikipa.
Sawa sawa. Tukiachana na hilo kwamba tunasema Lipuli litoa sare na Yanga, labda kwa sababu hiyo tunatarajia Lipuli itaisumbua Simba, lakini kiuwiano wa ubora naona Simba wana hatua kadhaa mbele dhidi ya timu nyingine katika hizi mbio za ligi kuu.
Hiyo point ni kwamba mwisho wa siku binafsi nitazungumza kama mwalimu. Unapoenda kukutana na mtu kama Simba lazima mpe heshima. Hii unapozungumzia Simba, Yanga, ni timu ambazo au Azam ni timu ambazo unapoenda kama mwalimu lazima uappreciate kile ambacho umekifanya. Kuna hata kama watu wanasema kabisa ni timu kongwe tu labda kwa za zamani, lakini bado ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, type ya mchezaji mmoja mmoja ni timu ambazo zimefanya vizuri. Lakini bado mimi nazungumzia kwamba bado Lipuli wanaenda kutuonyesha ushindani mkubwa, wataenda kucheza mpira kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wana experience ya kutosha kwenye ligi kuu. Ukiangalia Karia amecheza Love Shooting, amecheza Azam, leo anarudi pale. Huyo Ponga Lema amekaa Simba, amecheza National Team, amecheza Mtibwa Sugar, amecheza Ndanda, leo yuko Lipuli pale. Ukiangalia mtu kama huyo Asante Kwasi ni professional player, amecheza hapa, alikuwa Mbao, atoka kwenye nchi yake. Ukiangalia kuna mtu pale Musa na Mpaka, wenyewe vijana mjini anamuita Chibwabwa. Ni midfield ambaye amekaa Mtibwa Sugar kwa muda mrefu, amecheza African Lyon, leo anakwenda pale. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ambayo si timu ya kubeza, ni timu ngeni kwenye ligi, lakini kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo na mwisho wa siku watu wenyewe wataalamu mnasema mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao una matokeo ya kushangaza na kusikitisha sana. Utashangaa hii ambayo tunazungumza, ukashangaa Simba akumbuka, kwa sababu Simba naye Anaweza kaingia kwenye nani njia hiyo ya kusema kwamba Lipuli ni timu ndogo, lakini atakutana na surprise package kutoka kwa Paluhengo. Mwisho wa siku anakuja kujiuliza ni kama kilichotokea jana. Kila mtu alikuwa anajua Prisons amefungwa na Yanga mechi nyingi sana uwanja wa Taifa, lakini angalia matokeo yaliyotokea jana, wameweza kusurvive kwa kupambana kwa muda mrefu wakiwa pungufu na mwisho wa siku wakiibuka na ushindi. Kwa bado naipa nafasi
Ukienda sare.
Tutakuja kwenye Yanga huko baadaye. Anwari, wahenga wana msemo wao mmoja unasema chachu. Kama unasikia chachu, huyu ni chachu, huyu ni chachu. Chachu ni kitu fulani kikiwepo katika mboga ile inakuwa na ladha fulani, lakini hata kitu kisipokuwepo ile mboga bado inalika vizuri tu, ile chachu inaongeza ladha fulani.
Lakini bado inakosa.
Simba watakwenda kwenye mchezo wa pili bila Emmanuel Arnold Okwi leo ambaye bado ni majeruhi. Unasemaje?
Hilo ni tatizo kubwa sana kwa sababu tunakumbuka mechi ambayo Okwi ya kucheza pia na Azam, kama unakumbuka Chamazi, Okwi hakuwepo na mipango ya Simba haikuwepo kabisa. Kulikuwa kuna mipango katika ile final third ama ile eneo la mwisho la kwenda kufunga. Kulikuwa kuna mipango na Okwi ndiye ambaye siku zote huwa anaanzisha mashambulizi na anatengeneza nafasi akisaidiana na Kichuya. Na kusema kweli lazima tukubali Okwi ni zaidi ya Kichuya, lakini Kichuya anajitahidi sana. Japo Kichuya ameonekana kama ni mbadala wa Okwi kutengeneza nafasi kwa upande wa Simba, lakini bado kazi anayoifanya Okwi anaweza akachukua mipira nyuma akawapenyezea kina Boko akafanya kazi. Kwa hiyo kama unavyosema chachu, kusema kweli kwa upande wa Simba leo imekosekana. Na hilo ni tatizo kubwa ambalo inabidi kocha aongee na Kichuya. Na uzuri kocha Jumaa tulimuona alikuwa anawaambia wachezaji, huyu akikosekanika tunaweza tukafanya kazi tukacheza vizuri, na walijitahidi sana Mbeya. Tuliona kocha na Jumaa alijisifia ile plani yake kwamba wajengee uwezo wa kujiamini hao wachezaji ambao wanatokea benchi ama wachezaji ambao wapo ndani lakini hawajiamini wana uwezo kuliko yule. Kwa hiyo inawezekana ikawa chachu imekosekanika, lakini uwezo pia wa makocha wa kuhamasisha waliopo jinsi wacheze vizuri pia inawezekana tukauona hii leo, na tusubiri tuone, lakini naamini Kichuya anaweza akachukua nafasi ya Okwi kutengeneza nafasi zaidi.
Naam. Kabla hatujakwenda kuzungumza kwa muktasari mchezo wa kesho kati ya Azam na Mtibwa Sugar, tubakie hapo hapo Msimbazi. Habari njema imejiri jana. Kiungo Saidi Hamisi Ndemla alikuwa majaribio katika klabu ya AFC Eskilstuna ya Sweden. Amefanikiwa kufuzu yale majaribio. Kwa mujibu wa taarifa ya Simba iliyotolewa jana jioni na mkuu wa idara ya habari wa klabu Haji Sunday Manara, Ndemla amefuzu majaribio na ile klabu ya Eskilstuna sasa iko tayari kwa mazungumzo ya kibiashara ya kumnunua mchezaji huyo, possibly katika dirisha dogo Januari aingie pale. Ndemla atarudi Jumatatu na baada ya hapo mazungumzo yataanza. Tayari tuna mchezaji mmoja ambaye anacheza soka ya kulipa Ulaya rasmi, Mbwana Samatta, nahodha wa timu yetu ya taifa. Bahati mbaya sana Thomas Ulimwengu alipiga hatua moja mbele kwenda klabu hiyo hiyo ya AFC Eskilstuna kutoka TP Mazembe, lakini akaumia. Hakujua na taarifa rasmi kwamba Eskilstuna imemterminate Ulimwengu, lakini ndizo taarifa zinazozungumza kwenye makorido kwamba yule bwana si tena mchezaji wa ile club, anapambana aende timu nyingine. Sasa tunapata nafasi ya kuziba lile pengo la Ulimwengu la kumpoteza mtu mwingine aliyeondoka Ulaya, namzungumzia Ulimwengu. Hili tunaweza tukalizungumzaje? Tuanze na wewe Bwana Muhibu Kano mwalimu.
Labda niseme kabisa kwamba hata mimi nilifurahi kuona hizi taarifa jana kupitia mitandao ya kijamii, na nafikiri ni si faida kwa mchezaji kama nani Ndemla au kwa Simba, ni faida kwa taifa letu kama anavyozungumza Bin Zuberi kwamba nchi yetu ina wenzetu wote walioendelea wameendelea kwa staili hiyo. Hakuna nchi ambayo utaenda kunipigia mahesabu imequalify kwenda World Cup ikitumia wachezaji wa ndani. Wachezaji wengi ni wachezaji wanacheza professional. Kwa hiyo nafikiri hata tukiongeza Samatta, yuko Msuva, akiondoka Ndemla, na Mungu amjalie huyo mnayesema Thomas Ulimwengu naye akipona, wakaondoka hapa kina Ibrahim Ajibu, akina Gadiel, wakaongezeka kina Mkude nje. Na mimi baadaye tunaenda kuwa na Tanzania ambayo tunaoitaka hiyo Tanzania yetu ambayo tunaiwaza kila mtu. Kwa hiyo nafikiri ni salamu njema kwa Tanzania zetu, ni dua kwake kwamba Ndemla ni moja unapozungumzia midfielders wa wale wabunifu wachangamfu kwenye mpira wa Tanzania. Mimi Ndemla ni mmoja mtu ambaye ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao nawakubali ni Ndemla. Kwa hiyo naamini hata kuondoka kwake ni kitu ambacho kwa kweli ni taraji kwamba kama kweli atakuwa anaenda kutumia discipline ambayo tunamjua tunaijua yuko nayo, akienda pale lazima nafasi hiyo anania anaweza kaipata. Kwa hiyo taarifa hizo ni nzuri kwetu na tunaomba iwe hivyo, na Simba ni watu ambao hata mimi rekodi zao zinaonyesha kabisa kwamba mara nyingi hata kama yuko kwenye ligi, mchezaji anapohitajika kwenda mahali pengine kwa maslahi yake, maslahi ya nchi, Mara nyingi watakuwa sio wachoyo kwenye kumruhusu mchezaji kama kwenda kuondoka. Kwa hiyo tutarajie tu mengi kutoka kwake. Ndemla ni mtu ambaye anapoingia pale hatobweteka, ataenda kujituma na kwa maslahi yake mwenyewe, kwa sababu ndio njia ishafunguka hiyo. Kwa hiyo sina lingine zaidi ya kumwombea aweze kufanikiwa na malengo yake yatimie kwa mustakabali wa taifa letu kama nchi.
Na tukisalia hapo, hii ni ya kwao wenyewe tu Simba. Haji Manara amesema jana watakuwa na mkutano wa matawi, ni maandalizi ya mkutano wao mkuu wa Desemba 3 mwaka huu, yani ya wao na wanachama wao. Bila shaka hii ni taarifa itawafikia watu wa club ya Simba. Anwar Mkama, Saidi Ndemla.
Ndemla unajua kwa wachezaji, na hii ni faida sana kwa wachezaji wetu. Ndemla ana vitu vitatu muhimu sana Bin Zuberi. La kwanza ni mchezaji ambaye kwanza ana kipaji cha kuzaliwa cha kuchezea mpira, ana uwezo mkubwa sana kuchezea. Lakini la pili, Ndemla ni ana nidhamu ya hali ya juu. Kocha amezungumza hapa kwamba nidhamu yake ni ya hali ya juu ukilinganisha na wachezaji wengine wa Tanzania. Lakini kitu cha tatu ambacho ni muhimu zaidi, Ndemla ana uvumilivu. Ukimwangalia kiwango cha mchezaji kama Saidi Ndemla, anakaa yupo benchi, ana uwezo wa hali ya juu katika kuchezea mpira, lakini bado hatujasikia tetesi yoyote kwenda kuhama sehemu nyingine, hajaleta ukorofi ndani ya klabu ya Simba kwamba kwa nini sipangwi, akagombana na kocha. Kwa unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uvumilivu wa hali ya juu. Hakuna nchi ngumu kwa wachezaji wengi hasa upande wa mashariki mwa Afrika kwenda kucheza soka kama nchi za Scandinavia. Ni nchi ambazo siku zote hakuna ile hali ya kuchangamana. Kwa mimi naona Ndemla ni kama vile Henry Joseph Shindika, na naamini atafanikiwa sana kule kwa sababu ni mchezaji mvumilivu na nidhamu, ana kipaji cha uwezo wa kuchezea. Kwa hiyo lakini kitu ambacho nakiona sasa hivi Eskilstuna ameonyesha kabisa kwamba wana imani na wachezaji wa Tanzania. Sasa sisi tusiwaweke mbali, tukae nao karibu. Inawezekana Simba wakaenda mbali zaidi wakasema jamani, hem tukae karibu. Inawezekana sisi tuna vipaji vingi sana tukawa tunavitoa huko. Sweden sio ligi ndogo. Michael Olunga ameenda China, ametokea Sweden, na alivyotoka China ameenda Girona, sasa hivi yuko Italy, na ligi kubwa sana. Na Michael Olunga ni miongoni mwa wachezaji 30 ambao wanawania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika CAF. Kwa hiyo ni ligi kubwa, ni ligi ambayo inaonekana, na nadhani Saidi Ndemla bila shaka tumuombee kama alivyosema kocha hapa, na naamini atafanya vizuri tu huko.
Asante Anwar, nitumie fursa hii kumkaribisha ndugu yetu Bwana Kimwaga, na amekuja katika wakati, karibu sana Bwana Kimwaga, na umekuja katika wakati mwafaka sana.
Naam. Asante sana Mahmoud, asante sana.
Ndemla ni kijana ambaye wakati ukiwa msemaji wa klabu ya Simba, katibu wa klabu ya Simba, ni product ambazo zilikuwa zinachipua wakati huo. Sasa anaelekea kupata mafanikio zaidi kisoka. Tuanzie hapo Kimwaga, mzungumzie Ndemla ambaye unamjua zaidi.
Kwanza ni habari ambayo imefurahisha sana washabiki na walimu wa Ndemla ambao wamemfundisha tangu akiwa mdogo, na aliwahi kwenda Ujerumani, nakumbuka wakati ule alikuwa bado mdogo sana, akaenda Ujerumani, alifanyia majaribio hayakufanikiwa. Hii ni mara ya tatu anakwenda nje ya nchi kujaribu bahati yake, na unajua bahati mbaya Ndemla tunasemaga na mwili nyonde nyonde, ukimuona huwezi kupima shughuli yake. Na Simba tuna utaratibu wa kuwa na viungo namna hiyo. Zamani tulikuwa tuna midfielder mmoja anaitwa Ramadhan Leni Abega, na ulikuwa ukimuona nyonde nyonde hivi, lakini mpaka ukimuona uwanjani ndio unaona kwamba shughuli yake ni pevu. Kwa hiyo Ndemla mara nyingi wale wachezaji wakubwa kidogo walikuwa wanasema huyu anatukumbusha sana Ramadhan Leni kwa sababu ya mwili wake ulivyo na vitu ambavyo anavifanya uwanjani. Bahati mbaya ni kwamba hapa Tanzania wakati mwingine tuna utaratibu hasa hasa kwenye vilabu vikubwa kutowathamini sana wachezaji ambao tumewatengeneza wenyewe. Kama Ndemla ingekuwa tumemsajili kutoka timu nyingine, labda angepata heshima kubwa kuliko ambayo anaipata sasa hivi. Hiyo pia inamhusisha wakati mwingine na Jonas. Lakini ni habari njema na amepata timu, timu imemuita yenyewe, na jambo zuri ni kwamba wamemuita wakati ligi ya Sweden imekaribia kumalizika. Kwa hiyo maana yake atapata muda mrefu sasa wa kufanya mazoezi na wenzake, kujuana nao. Kwa msimu ujao ukianza atakuwa ameshakaa Ulaya, ameshajua hali ya hewa ilivyo na kila kitu. Kwa hiyo ni habari njema, na mimi binafsi kwa kweli nimefurahi sana, na nimewasiliana naye nadhani siku mbili tatu zilizopita nyuma, akiwa tayari yuko Sweden, na kwa kweli amefurahi yeye mwenyewe, na kwa kweli katika vitu ambavyo alikuwa anaviota Ndemla ni kwamba siku moja avae tu jezi ya timu ya nje na kucheza mechi, kwa sababu hawa ni watu ambao maisha yao yote wako kwenye mpira. Yaani tangu utotoni, wanaofahamu Ndemla babake ndio alikuwa anaitwa Mandemla babake, mtoto mdogo alikuwa anaenda naye Magomeni kwenye mpira, amemshika mkono. Kwa hiyo Ndemla mtoto ambaye watu wamemuona na kwenda uwanjani na miaka 4 5, kashikwa na babake, mara Magomeni huko huko anacheza anacheza mpaka leo. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye maisha yake yote Ametumia kwenye taaluma hii moja kucheza mpira. Kwa hiyo akitoka kimaisha kupitia mpira itakuwa jambo la furaha kwa watu wengi ambao wamemuona tangu anakuwa na ambao wamekuwa naye sasa katika timu za mpira.
Umenikumbusha mbali sana Kamwaga. Mwaka 98 nilikwenda kwenye maskani ya Messina kumtafuta mtu mmoja anaitwa Habibu Mahadhi, wakati yupo Coastal Union ya Tanga. Nikapokelewa na Abdul Mashine katika maskani ya Messina pale Magomeni pale line ya Messina. Akaambia huyu anaitwa Mandemla, huyu ndo mwenye timu yetu ya Messina.
Sawa sawa.
Unaona bwana?
Sawa sawa.
So namtaka Habibu we. Habibu alikuwa akae na ndugu zake. Habibu ni mtoto wa mama tofauti na kina Waziri. Kwa nikaenda nikaibulia yule kijana, kaja kijana mmoja mdogo, kaambia wewe ndo unafunga magoli kuliko kina Lunyamila kwenye ligi, kina Makunda. Nikamtizama sasa. Haya bwana mpira bwana sasa kunyanyua vyuma. Nikagonga naye interview nikaondoka. Sasa kumbe yule bwana ndo babake na Ndemla, na wakati ule Ndemla si kama alikuwa amezaliwa basi na mwaka mmoja ama miwili.
Maskini. Ndio baki Ndemla. Ina kabisa, kabisa.
Lakini pia umenifikirisha kwamba viungo nyonde nyonde asili yao ni Simba.
Ndio.
Ni kweli nazungumza watu kama kina Haidari Abeid walikuwa si watu masomaso, wakina Muchacho hawakuwa watu
Yes. Yes. Yes.
Hussein Masha.
masomaso, wakina Hussein Masha hawakuwa masomaso.
Yes.
Wapo waliopotea njia kama kina Matola tunazungumza,
Yeah.
Ndio.
alikuwa powerhouse.
Ndio.
Tunazungumza watu kama nani mwingine alikuwa powerhouse Simba, Amis Tobias Daga alipotea njia pale.
Wakina Macho, yes.
Lakini ma powerhouse asili yao ni Yanga, kina Jenerali Mkambi.
Sawa sawa.
Kweli watu walioshiba, rudi kwenye historia, viungo wale walioshiba wengi walikuwa Yanga, na huo ndio mfumo wa Yanga kiasili.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua kuna vitu asili, kwa mfano Liverpool. Liverpool Ulaya wanaenzi asili, sisi huko hatuenzi asili.
Ndio.
Utamaduni wa Yanga unajulikana kwamba tunagonga pasi mbili Kuala Lumpur Malaysia, likipigwa mbeta tafuta goli.
Tunaenda mbali.
Watu wataka goli.
Ndio, ndio, ndio.
Huku katikati viungo Charles Boniface Mkwasa alikuwa ni kiungo wa shughuli. Simba ndo mafundi kina Niku wanajua kulemba na nini, kuupaka rangi mpira.
Yes, yes, yes.
Pumzika kwa amani Mwalimu Mzirai alikuwa anasema kuupaka rangi mpira.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Twendeni mapumziko. Twendeni mapumziko, tukirudi tuendelee inshallah.
Safi.
Vipi bosi?
Safi mama.
Vipi?
Hakika ni za kwetu.
Lengo ni kufika mbali. Homecoming. Safari ilianza hapa, kituo cha ujasiri ikawa si kitu. Ujumbe ulifika kila mahali. Tasnia ikashuhudia jukwaa lenye ubunifu kwenye Mrs. Lucy Goes to Africa. Tulisonga mbele na T-Junction na kila kitu kilikuwa rahisi wakati wa bei kali. Na sasa Golden Premier inakuambia usijisahau kwenye safari yenye visa na mikasa chini ya Cloud 112. Ni kuelekea msimu huu wa sikukuu za Christmas tarehe 2 Disemba, hapa hapa sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Kuanzia Disemba 3, 2017 ni mtifuano wa soka ndani ya CECAFA Senior Challenge Cup. Usikose, ni siku 15 za burudani ya nguvu ya kandanda. Shuhudia mechi zote mbashara ndani ya Azam TV.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.
Endometrium ni layer ambayo inayopatikana ndani ya mfuko wa uzazi. Kitendo cha ile kukua nje ya mfuko wa uzazi ndo tunapata hii term endometriosis. Kwa mfano pale mama akiwa mjamzito ndo ile inayopelekea mpaka placenta iwe imeundwa, kwa sababu yenyewe inakuwa na blood vessels. Kwa hiyo baadaye lazima itakuwa inaunda kitu kama placenta kwa ajili ya kusafirisha oxygen pamoja na virutubisho ili kumfikia mtoto alipokuwepo kule tumboni. Madhara yatokanayo na endometriosis, madhara yako mengi, sawa. Cha kwanza tunasema ni kwamba huyu mwanamama mwenye endometriosis itakuwa hata kubeba ujauzito kwake tunasema ni kwamba itakuwa ni shida kidogo.
Kila Jumatatu saa 1 kamili usiku.
Medicounter, afya bora, ngao imara.
Naam, karibuni tena baada ya mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu cha Sports AM ambacho kama kawaida hukujia kila siku za Jumamosi na Jumapili katika channel yetu ya Azam Sports 2. Niko na wachambuzi wangu hapa ama wageni wangu, naye katibu mkuu wa zamani wa klabu ya Simba Bwana Ezekiel Kamwaga, mwandishi wa zamani wa magazeti ya Dimba, Bingwa Tanzania, lazima ukumbuke ilipotoka, naye Mwalimu Muhibu Kanu na ndugu yangu kabisa wa damu Anuari Mkama, mtu mmoja machachari sana. Wengi machachari ndani ya box, lakini huyu bwana usimpe nafasi hata nje ya box, anakudhuru. Huyu kama Ndemla bwana, nyonde nyonde, lakini mbaya.
Anaonekana mnyonde mnyonde.
Naam. Naam. Leo Simba wanacheza na Lipuli ya Iringa. Tunatarajia Simba atapigania kuendelea kukaa pale juu, lakini sasa mbio za ubingwa zimekwisha kuwa za safari wawili, Azam Football Club na Simba Sports Club. Azam wao kesho ana mechi na Mtibwa. Hii mechi ni ya uzito gani bwana Kamwaga?
Hii mechi kwa kweli ni mechi nzito, ni mechi nzito.
Azam na Mtibwa Chamazi.
Yes, Azam na Mtibwa, Chamazi. Na ukiangalia Azam na Mtibwa safari hii, Mtibwa ndio kwa mara ya kwanza wiki iliyopita kidogo wameyumba kidogo, wameteleza, lakini pia wameteleza kwa sababu wamekutana na mtu ambaye anawajua vizuri sana.
Ameteleza.
Na Azam ukiwaangalia kwenye mechi zao nyingi sana sasa hivi wanazofanyia wanazocheza, Azam tu ambayo imeonekana kwamba ina ngome ngumu kidogo. Kufungwa ni shida kwao, na inaonekana pia kule mbele sio ile Azam tulizoea zamani ya kina Kipre, ya kina Boko, ya kina nani. Kwa hiyo Azam naye siku hizi haikufunga goli moja nayo mechi imemalizika. Kwa hiyo yes.
Samani kidogo bwana Kamwaga, samani kidogo kusema hivyo.
Yes.
Hii kufunga magoli mengi tuseme si ni mfumo wa mwalimu huko more defensive, kwa sababu mimi sishawishiki kwamba Azam hakuna washambuliaji. Yupo kijana pale Mbaraka Yusuf, walikuwepo washambuliaji wengine.
Baraka.
Ni kweli kwamba Azam haifungi magoli kwa sababu ya washambuliaji?
Mimi nadhani kwenye kufanya uchambuzi wa timu haifungi goli moja ni vibaya sana kutumia sababu moja. Yaani kabisa kusema kwamba Azam haina washambuliaji. Kwa sababu nimepata bahati ya kuangalia baadhi ya mahojiano ya baadhi ya wachezaji wa Azam. Of course kuna mazungumzo ambayo yanafanyika unavyosema, kuna yanaonekana kwenye kioo na ambayo hayaonekani kwenye kioo. Wapo wachezaji wa Azam ambao wanasema namna mwalimu anavyoiset timu yao inakuwa vigumu sana wao kufungwa. Kufunga pia. Yaani kufungwa vigumu, lakini pia na wao kufunga. Na kuna moja mpaka alikuwa anaangalia namna mwalimu anavyotengeneza midfield ile ya Azam. Kwa hiyo nadhani ili muhimu baadaye atalizungumza vizuri kama anaiangalia timu, lakini mimi baadhi ya wachezaji wa Azam sana sana wa kiungo wanasema setup ya mwalimu nao ni tatizo. Lakini pia Mbaraka alikuwa Kagera, ni mshambuliaji mzuri, lakini kiwango ambacho alikuwa nacho kina John Bocco, maana Boko unazungumzia mtu ambaye amewahi kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania. Mtu kama Kipre, Simba, Yanga, timu zote kubwa, ukicheza kwenye mechi unaona kabisa huyu sio mchezaji wa kiwango cha kawaida. Tuseme kweli kwamba Mbaraka Yusuf anaweza kuwa mzuri sana, lakini bado sio daraja moja na ambao walikuwepo zamani. Lakini pia sio kwa maana ya Boko na Mbaraka na kina Kipre, timu nzima ya Azam, yani kuanzia kiungo kabla mpira hujafika kina Boko, wala kina Bolu wengine, watu tulikuwa tunaona kina Abdul Halim wengine, Kavumbagu, walikuwa watu wengi.
Kavumbangu.
Ile competition, ile mashindano ya ndani ya klabu wenyewe kwa wenyewe. Mbaraka sasa hivi kwa mfano mshindaji wake pale kwenye namba, leo Mbaraka anasema leo mimi najisikia vibaya, sitaki kucheza. Nani ambaye anaweza akachukua? Unasema huyu ni kiwango kimoja. Lakini pia hiyo setup ya mwalimu, lakini pia je, kwenye ligi ya Tanzania safari hii timu zingine nazo setup yao ikoje? Sababu unaweza kukuta pia timu nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania nazo kwenye eneo la kujilinda zimeboreka. Unaangalia timu kama Prison, kocha wao jina lake la utani ni Baresi. Baresi alikuwa beki maarufu sana wa Italia, Italia ya Catenaccio, Italia yenyewe. Sasa kocha mwenyewe hajapewa jina la mshambuliaji, akapewa beki jina la defender. Kwa hiyo unakuta tuna walimu wengi ambao wanajua jinsi ya Yanga wanasema kukata umeme. Wanajua yes, beki kabisa wa zamani.
Yanga kocha wao ni beki kabisa wa zamani.
Angalia hata kocha wa Simba mwenyewe alivyo, ukimtazama sio kocha ambaye anataka kwenda mbele. Kwa wakati mwingine unaweza ukasema labda tatizo liko kwa Azam, lakini pia kuna msemo unasema sio ukimsifia mwenye mbio unamsifia naye mkimbiza pia. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta labda timu zingine zikicheza na Azam wanaiheshimu, wanacheza tofauti na kocha pia kuna mbinu zake. Lakini Mtibwa ni timu ambayo inacheza vizuri, haipotezi nayo nafasi ovyo ovyo, na kuna wakati nadhani kwenye mechi 6-7 za kwanza nadhani walifunga goli moja, magoli mawili. Kwa hiyo nao wana defense ngumu. Na kwenye mazingira haya sasa hivi ambako ukiwaangalia, mimi nasema sio timu mbili, Simba, Yanga, Azam, Mtibwa, kwa hapa tulipo wote wana nafasi. Hii ni imeshakuwa mashindano ya timu nne sasa hivi. Mojawapo hizi timu ina nafasi ya kuweza kufika mbali. Kwa hiyo na Singida pia, na Singida, lakini hizi nne ndio unaziona kabisa zinaelekea kuzuri.
Na Singida pia tusiache.
Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana, na jambo la msingi ni kwamba hapo najua kabisa una Zuberi Katwila, mwalimu kijana kabisa ambaye anachipukia na anaonekana kwamba timu ya Mtibwa ameimudu, na kuna kocha wa Azam ambaye wakati ligi inaanza wengine tulikuwa tunasema sasa hii Azam hii namna hii itakuwa Azam gani? Lakini tunasema ametuumbua baadhi ya watu kutuonesha kwamba anaweza kucheza na ile Azam, na mwisho wa siku huyu kocha mpya wa Azam na system mpya ambayo Azam ya uendeshaji wa klabu ambao ameamua kutumia, mwisho wa siku itakayoamua ni matokeo baada ya msimu kumalizika. Azam imekuwa ya ngapi? Kama akichukua ubingwa au kama akipata nafasi ya kuwakilisha Tanzania kwa mashindano ya kimataifa, tutasema kwamba uamuzi wa Azam wa kusajili na walivyosajili na kumleta kocha ambaye wamemleta, vyote vimekuwa sasa tumevielewa. Lakini nje ya hapo nadhani itakuja kuzua maswali mengi sana kuhusu mwelekeo wa klabu na mfumo ambao mwalimu anautumia.
Asante sana Kamwaga. Mwalimu Mwibu Kanu, nitataka tuzungumze na wewe kiufundi zaidi kuhusu huo mchezo. Nianze na Anwar Mkama. Unapoziweka katika mizani investment ambayo ipo kwenye Mtibwa Sugar na investment ambayo ipo kwenye Azam FC, hizi timu zinakwenda kukutana kesho, ni nani ambaye ameweka zaidi na anastahili kupata?
Mimi naona bado Azam wana nafasi kubwa sana, na siku zote huwa wanasema hapa kama kuna timu ya kuiogopa na kuihofia zaidi kimfumo, yani kimbinu za kiuchezaji, basi ni Azam. Yani kocha Siaba kusema kweli ametengeneza kitu ambacho pale yani ni lazima nipate pointi 3, lakini wewe kupata pointi kwangu ni shughuli. Na ni mfumo ambao amekuwa ukitumiwa sana sana Jose Mourinho, kwamba nitakuja kwako na mimi nitatafuta point, lakini idadi ya magoli sijui, lakini nikipata tu goli moja, na ni kitu ambacho kinafanya kazi. Na mimi sikushangaa kuona hata kuna wakati Yakubu alikuwa mchezaji bora wa Azam. Kusema kweli yeye ndo anaongoza safu ya ulinzi pale kuimarisha, na hata mlinda mlango wa Azam tunaona Azam ndio timu ambayo imefunga magoli machache zaidi ukiangalia pia, na imefunga magoli takriban goli 6 nadhani imefunga hadi sasa hivi, ambao ni swala la mchezaji kama Mohamed Rashid tu ndo amefunga goli 6. Kwa hiyo yani magoli ya Azam sasa na magoli ya Mohamed Rashid. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna Azam wana plani fulani, lakini itaathirika sana katika mchezo.
Azam ana magoli 8 ya kufunga na imefungwa mawili.
Magoli 8, kwa hiyo magoli mawili wamefungwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba uwiano wake ni mzuri sana. Na ukiangalia itaathirika, lakini kumkosa kocha Siaba katika benchi la ufundi pale ni tatizo ambalo Azam nadhani adhabu yake inaanza kesho. Sasa itakuwa ni pengo, licha kwamba benchi la ufundi la Azam naamini pia makocha wasaidizi wanaweza kufanya kazi nzuri, lakini pia itakuwa ni pengo. Kwa Mtibwa wameanza kudorora taratibu, na hii ni kawaida ya Mtibwa. Kusema kweli mechi ya Kagera Sugar, hata kabla mechi ya Kagera Sugar Mtibwa inaonekana inaanza kidogo kushuka. Sasa bado mimi naipa Azam bin Zuberi.
Kiufundi Mwalimu Mwibu Kanu, tunatarajia mechi ya aina gani labda kesho?
Kwangu mimi labda nianze pia kusema kabla sijaongeza naongeza maneno ambayo ameongeza ndugu yangu Kamwaga na Anwar Mkama kwamba ni kweli kama wanavyosema kwamba Azam ni timu ambayo inacheza kama vile wenyewe vijana mjini wanasema inapaki basi muda mwingi. Kwa hiyo mara nyingi sana mpira ni mchezo ambao unatengenezwa kwa phase. Kwa hiyo kocha anaanza na plani ya kwanza ni kujizuia asifungwe. Kwanza usifungwe. Halafu ukishahakikisha kwamba timu yangu imejiimarisha katika eneo hilo la ulinzi iweze kufungwa, unaangalia sasa namna gani ya kufanyaje ya kwenda kufunga, kwenda kufunga kule mbele kutafuta ushindi. Kwa hiyo issue ya kwanza amefanikiwa kwenye hilo, naamini sasa kuanzia hapa dirisha dogo kwenda huko, ndio maana unaona kuna mshambuliaji kaja, hakuongeza beki, kaongeza mshambuliaji kutoka Ghana kwa nia ya kwenda kucheza kwa kuongeza hiyo idara ya ushambuliaji aweze kupata magoli. Kitu cha pili ambacho nimekiona pia ni kwamba mechi itakuwa mechi nzuri kwa sababu ukiangalia Mtibwa na tena natabiri mimi nazungumza kabisa kwamba mimi naamini kabisa huwezi ukazuia Mtibwa asipate goli kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa sababu ukiangalia washambuliaji wote type wakina Stamil Bonde na ni watu ambao lazima watakulazimisha ingie kwenye eneo lako la penalty na lazima ufanye makosa ambayo yatakufanya mwisho wa siku afanyeje uweze kuadhibiwa. Ina midfielders wazuri na ni mechi ambayo kila mtu atatamani kuiona. Ukiangalia midfielders wa Mtibwa wote walioko wakina Mo pale ndani ni watu ambao wanaweza kucheza, wakina Makalani ni watu ambao lazima wanacheza mpira ambao unamvutia kila mtu. Lakini yote kwa yote pia wanakutana walimu kwa sababu kocha mkuu wa Azam leo atakuwa jukwani. Pale ndani watakaa makocha wawili ambao uzuri wa wale ambao hawezi kujua ni makocha ambao walikuwa wanakaa kwenye desk moja tukiwa kosi. Nikizungumzia Cheche na Zuberi Katwila ni marafiki wakubwa, walikuwa wanakaa kwenye dawati moja tukiwa kwenye kozi.
Mambo ya ndani sana haya.
Kwa hiyo ninaamini kabisa ni mechi ambayo kila mtu atapenda kumuonyesha mwenzie kile ambacho anacho.
Kwa hiyo Azam kama tunavyozungumza bado na vijana wengi, Yazidi ni mchezaji pia ambaye ni kijana mdogo ambaye anakuja hazina kwenye taifa letu. Tunapozungumzia Ndemla hapa ni type ya wachezaji kama alivyo Yazidi. Kwa hiyo ni mtu kama ataendelezwa na atapata misingi imara, na naamini atapata misingi imara kwa sababu Chamazi ni sehemu salama, tunaiamini, ina kila kitu kwenye mpira wetu. Kwa naamini pia hata kwa siku zijazo atatusaidia. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa nzuri, mbinu zao zinafanana hao walimu hawa, isipokuwa kitakachokuja kuwasaidia ni nani ambaye mbinu zake zitakuwa atakayetegua mitego ya mwenzie kwa haraka na atapata ushindi. Kwa ni game ambayo Mtibwa atafanya vizuri naamini na
Nikuongezee tu kidogo hapo kuhusu hao makocha. Wakati Id Nasoro Cheche anamalizia mpira wake Kariakoo United ya Lindi mwaka 99, Zuberi Katwila ndo alikuwa anaibukia winga mmoja machachari sana. Reli ya Morogoro pamoja na Gwakisa Mwandambo, balaa ile kabla hajaenda Mtibwa Sugar. Asante sana. Tumalizie ligi kuu na hii. Siku moja baada ya safu ya ulinzi ya Yanga kuruhusu bao la 5 katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara jana, wakitoa sare ya goli 1-1 na Tanzania Prisons, Yanga wamechukua hatua ya kuimarisha ukuta kwa kumsajili beki Mkongo Fiston Festo Kayembe Kanku kwa mkataba wa miaka 2. Na hii nini maana yake? Inazima kabisa tetesi za kwamba Vincent Bossou atarudi Yanga. Bossou alikuwa mchezaji wa Yanga katika misimu miwili iliyopita na alifanya vizuri. Baada ya kumaliza mkataba yakawa mazungumzo kama ya mvutano fulani hivi, kama yataisha, kama yatawezekana. Design ya mazungumzo kama ya Yanga na Haruna ilikuwa yanakwenda kama Haruna atabaki, mwisho wa siku Haruna akaondoka. Baadhi ya wachezaji wa Yanga wakataka kama kutumia mwanya ule kutikisa kiberiti pale Jangwani. Kila alikuwa mkataba wake unaisha, mimi kama unipi kiasi cha fedha naondoka. Waliofanikiwa kutikisa na wakatoa mikataba mipya tumeona ni kama Donald Ngoma, Tabani Skara Kamusoko, Amis Tambwe. Lakini kwa Bossou ilikuwa kama atasaini, hakusaini. Tumeanza msimu, tunakaribia kumaliza mzunguko wa kwanza. Sasa Yanga wanasajili beki mwingine Mkongo ambaye alikuwa kwenye majaribio tangu mwanzoni mwa msimu mwezi wa 8. Ezekiel Kamwaga, najua wewe ni hasimu wa Yanga, lakini mwisho wa siku mimi sikufahamu kama katibu ama kiongozi wa club.
Ndio.
Tulifahamiana tukiwa wote wana taaluma ya habari, mchambuzi mzuri sana, gazeti la Bingwa Mr.
Ndio.
Liverpool safi moja nilikuwa napenda sana kusoma.
Ndio.
Hebu tueleze unaona nini kuingia kwa huyu beki Mkongo, Yanga amegundua nini mapema kabisa, na je, watu wa Yanga walimtarajia sana Bossou wangebaki? Hili walizungumziaje Kamwaga?
Kwanza la kwanza ni nadhani kama Yanga wamemsajili kama huyo Piston, ni kwamba ni wazi kwamba kuna makubaliano kati ya Mwalimu Lwandamina pamoja na katibu mkuu wa Yanga mwenye Bwana Mkwasa, kwa sababu hawa ni walimu ambao wameiva, na bila shaka kama wamemuona yule mchezaji anafaa, kwa sababu mimi bahati mbaya simfahamu vizuri mchezaji, itakuwa kwamba ameona kuna mapungufu kwenye ngome yao na anatakiwa kuongeza.
Kayembe.
Ingawa sisi
Na nilipenda sana uzungumze kwenye mapungufu hapo. Huyu mchezaji wetu wote sisi hatumfahamu, ni mpya.
yes. Ndio.
Lakini Yanga amegundua nini sasa? Kwamba baada ya kuruhusu goli la 5 kwenye mechi 10 za ligi, mechi 11 za ligi kuu labda.
Kwa sababu mimi nikiangalia kwa timu kama Yanga kufungwa goli 5 kwenye mechi 11 sio mbaya sana. Sio mbaya sana. Kwa sababu mimi nadhani shida ya Yanga mwaka huu iko upande mwingine. Kwamba wanafunga magoli machache kulinganisha na msimu uliopita. Ukiangalia kuna wakati watu walikuwa wanasema ilikuwa imefika wakati idadi ya magoli Chirwa kidogo amerudi imeongeza idadi, lakini kuna wakati hapa mchezaji mmoja wa Simba alikuwa na goli nyingi kuliko magoli yote aliyofungwa Yanga kwenye Okwi wakati fulani. Kuna goli 7, Yanga ina goli kama 5 6. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kuna shida kubwa kule mbele, na kama wanavyosema watu walikuwa wanamtegemea Bossou kwa sababu Bossou wanamjua. Waingereza wanasema binadamu wote wana kitu kinaitwa fear of the unknown. Yaani kitu ambacho ukijua unakiogopa. Ndio binadamu. Binadamu wanapenda kile anachokijua. Kwa hiyo Bossou walimuona washabiki wa Yanga, wanajua uwezo wake, wanajua nini cha kutarajia. Lakini sasa huyu Piston hawajamuona. Kwa hiyo lazima bora ngoja Bossou. Na hii mara nyingi ina faida na hasara zake. Viongozi wa Yanga ambao wamefanya kazi na Bossou wanajua vitu vingine ambavyo huku nje washabiki hawajui. Na mimi kwa mfano nafahamu kwamba wanasema Bossou alikuwa na aina yake ya usumbufu.
Kaka jambazi.
Yes. Alikuwa yes, alikuwa na aina yake ya usumbufu.
Kwamba yule bwana akikuangalia tu.
Sasa unataka kumsajili, ndio washabiki wanamtaka. Lakini unajua bwana akiingia kwenye timu kuna mambo yake mengine. Kwa hiyo kwa nini tusimchukue mtu ambaye na mazingira ya Yanga sasa hivi tunayajua.
Hizi shida hizi juzi tumesikia habari za kuna mishahara watu hawajalipwa na nini, unataka uwe na Bosu kwenye timu au unakuja na Mkongomani ambao Wakongomani wanajulikana kwa uvumilivu. Mimi nimekaa wakati niko Simba kana wachezaji ambao wanajua kuvumilia. Mafisango alikuwa anakaa Keko. Wachezaji wengine wanasema kuna mchezaji anakuja Simba anasema mimi nataka nikae hoteli Dar es Salaam. Nakumbuka issue ya alikuja Mzimbabwe Justice Majavi. Kuja akamwona kuna nyumba Keko, akaa Keko. Anaingia kwenye mtandao, unajua wa Zimbabwe wamesoma kidogo. Ndio maana unaona issue ya Donald Ngoma wamesema alimaliza mambo yao. Kwa Afrika ukichukua idadi ya wananchi na idadi ya watu wanaosoma ngazi ya chuo kikuu, Zimbabwe inaongoza. Ndio maana wachezaji wa Zimbabwe kichwani wako vizuri sana. Justice alivyoambiwa Keko, naona kaingia kwenye Google. Tarara kusoma Keko ilivyo, akamwambia mimi sikai Keko bwana. Nitafutie sehemu nyingine. Yaani hii iko chini sana kwangu.
Michael
Unaona? Kima Sango tulikuwa na Keko. Hao kina Bokungu kina nani unafahamu na Kongo wengine, hao kina hata hawa ambao wanapiga kwenye muziki. Wala shida Masaki wale, wala yaani Mkongo anakaa popote, kai popote.
No.
Kwa hiyo wakati mwingine labda kiongozi anaangalia anasema mleta Mkongo, afu kuna Shishimbi hapa. Shishimbi anahitaji pia kupata wakati mwingine Shishimbi ana misi kuongea Kikongomani, ana Kilingala ile, anataka kuongea Kifaransa kidogo. Hebu tumletee mtu mwingine wa kubadilisha naye mawazo. Kwa hiyo huwezi kujua, lakini mimi nadhani viongozi wa Yanga wameangalia vitu vingine ambavyo pengine washabiki watuviangalia. Lakini mimi nadhani kwamba wamemsajili beki, bila shaka Lwandamina na Mkwasa wamekubaliana, na mimi nawaheshimu watu kwa hiyo kazi yao. Kwa hiyo nadhani wamefanya uamuzi ambao ni sahihi tu.
Mwalimu Muhibu Khan,
Ya, mimi labda sitokuwa mbali na mheshimiwa hapa, lakini kwangu mimi as a coach nikitizama Yanga, kama ingekuwa mimi ndio head coach niko pale, kuna watu watatu ambao ningewahitaji sana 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 kwenye ile timu. Nikimaanisha kwamba unajua wakati mwingine unaweza kuendesha gari ukashangaa gari haiendi, ukajua labda gari kuenda kwamba mafuta haina. Kwa mafuta yapo, isipokuwa kuna tatizo dogo labda kwenye system. Kwa hiyo Yanga kama Yanga mimi nilivyokuwa naiona ni kama walivyofanya, sijajua huyo mchezaji ambaye wamefanya scouting ya muda gani, lakini ni kweli walikuwa lazima unajua tunaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kama unashiriki michuano ya kimataifa hutegemee kwenda kucheza na Zamalek, Ismailia, sijui El Ahly, ukitegemea Cannavaro peke yake. Tumeona vitu vingi. Kwa hiyo Yanga ilikuwa inahitaji beki kweli pale pale nyuma, lakini pia Yanga unajua kuna vitu vingine vinafanyika pia. Shishimbi amekuja Shishimbi kidogo kaziba kilaka cha pale ndani kwenye holding midfield, lakini unapoona Shishimbi anapokuwa hayupo, hakuna mtu ambaye kocha anaweza kumuingiza kwenye system ya kuhakikisha kwamba anazuia mashambulizi yanayokuja kutoka kwa timu pinzani, kuhakikisha kwamba Yanga inakaa kwenye system yake kama kawaida. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kweli apate namba 6 mnyumbufu na namba 6 ambaye anaweza kucheza na kwa discipline ya ile eneo. Pia vile vile hata unapoona amekosekana Kamusoko, anapokosekana Kamusoko, mtu wa kuweza kucheza nyuma wale washambuliaji, hata ukiangalia mechi unamwona Ajibu anakuja chini sana, the same Chilo anakuja chini sana. Sasa unapopata midfield ambaye anaweza kuwasaidia wa jamaa kuwapelekea mipira sahihi, kwa zile service kuzipeleka vizuri kule juu, nafikiri hata wale wakina Ajibu watakufungia magoli mengi sana, wakina Chilo utawapunguzia majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanahangaika kuja kutafuta mipira wenyewe. Kwa hiyo watapata mtu, hao watu watatu kama Yanga watawapata. Naamini kabisa Yanga bado wana kikosi kipana, wana wachezaji wengi wakina Buswita, wakina Ajibu watafanya kazi nzuri, wameanza kurejea wakina Tambo, wakina nani hao. Kwa hiyo naamini watafanya vizuri. Lakini ukitegemea kwenda kwenye michuano ya kimataifa na hii timu ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, wakisema iweke beki tu wasiongeze hao watu, mimi naamini Tanzania bado
timu ambayo mko nayo sasa hivi Yanga kwenye michuano ya kimataifa haiwezi.
Ndicho ninachosema, hatuwezi kufanya kwa timu hii moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa timu hii ambayo mko nayo kwa sasa hivi Yanga mkingana michuano ya kimataifa. Anwar Mkama, umemwona Kayembe, umemwona Kayembe pale anapo
Kocha anaingia kwenye mtego kocha.
Mimi nilikuwa sijui bwana. Umemwona mchezaji Anwar ana saini sehemu nadhifu nyuma ya official bana sponsors, bana za wadhamini wa klabu. Tofauti na utamaduni wetu wa kipindi cha nyuma, wakati ule wakina Kamwaga ni viongozi wa klabu wanakutana tu Sanga Balende bar, tunamaliza, tunakutana ofisini kwa kigogo gani sijui tunamaliza. Sasa na saini nyuma kuna duka la nguo sijui bar sijui kwenye yani sehemu. Lakini Yanga sasa kitu kipya kinakuja, wana mchezaji anasaini kweli, amesainiwa na klabu ya Yanga. Hii unazungumziaje?
Unajua Bin Zuberi, mimi taarifa ambazo nimezipata za ndani ni kwamba watu walijitokeza.
Wakajihamasisha, wakachanga na imegharimu takriban na haizidi milioni 2 kutengeneza ile ofisi ya Dismas 10. Unajua ile ni ofisi ya Dismas 10, afisa habari wa Yanga. Na kuna wakati tulizungumza, kazi ya afisa habari si tu kuongea. Kazi ya afisa habari sio ukatibu uenezi. Simba walikuwa kuna cheo cha ukatibu uenezi zamani kama nakumbuka.
Ndio.
Kazi ya afisa habari si propaganda. Kazi ya afisa habari pia ni kuibrand, yani kuiweka bidhaa ile klabu yako. Na lazima tu unajua kitu mtu akifanya vizuri lazima umsifie. Kusema kweli Dismas 10, kusema katika hilo wanajitahidi sana Yanga. Inawezekana Dismas 10, lakini pia na Yanga, uongozi mzima wa Yanga wanajitahidi katika kuweka hivyo. Hivyo nataka tuone usajili. Na hapa tumezungumza, Kamwaga amezungumza, je, huyu mchezaji inawezekana Kwasa ama kocha hizo ndio professional kwamba kocha lazima suggest kwamba ni mchezaji huyu anatakiwa sajiliwe. Kwa hiyo kusema kweli hivi na utani umeshaanza, kama anakuambia, kwa sababu najua una chembe chembe za rangu, kama anakuambia kabisa.
Sio chembe kabisa.
Kwa hiyo naomba upande wa pili basi waambie, kwa sababu kuna picha zinaruka WhatsApp kwamba huku pako hivi, huku pako hivi. Si picha nzuri zile. Kwa hiyo lazima tubadilike kama unavyosema Bin Zuberi. Kusema kweli inatia raha kuona mambo mazingira yako vile. Hata mchezaji anasema nimekuja katika klabu kubwa. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu kizuri hicho, na pengine tutarajia mengi kutoka kwa huyu mchezaji. Naamini ni mchezaji mzuri kwa sababu Yanga hivi sasa kusema kweli Nadir Haroub uwezo wake na umri, amefanya mambo mengi sana, ni mchezaji mkubwa, ni legend wa Yanga. Kidogo makasi yake inaanza kupungua. Kwa hiyo Yanga wanahitaji beki ya mwenye kasi, beki ambaye anaweza kashirikiana na Andrew Vincent na Kelvin Yondani pale Ninja. Yanga lazima wakiri walifanya makosa, au labda waseme tu Yanga kwamba huyu ni mchezaji ambaye tumemleta hapa akue. Hilo sawa. Wakisema kwamba amekuja kukua, lakini si mchezaji ambaye aanze moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, walikuwa kama walifikiria hivyo basi ilikuwa kidogo ni makosa, kwa sababu bado anahitaji kukua. Ninja ni beki mzuri, lakini bado anahitaji kukua na kujifunza mengi kutoka kwa Kelvin Yondani na mwenzake huyo Andrew Vincent.
Tukubaliane tu kwamba Simba na Yanga si sehemu za kwenda kukulelea vipaji. Wachezaji wana vijana wadogo washauriwe waanzie huko Lipuli Lipuli, Mtibwa, wakija huko wamekomaa. Binafsi huwa nasikitika sana nikimwona kijana mdogo anasaini Simba au Yanga. Yaani ukishatoka pale kama umeliingia na miaka 17 ukaacha baada ya miaka 2, we ni mzee tayari. Hawawezi kujua uliingia na umri gani.
Lakini samani Bin Zuberi, kwenye hili pia wakati mwingine nafika Mwaga yuko hapa na hata mwenyewe ni shahidi. Wakati mwingine hizi vilabu vyetu, yani tunaona hata nampongeza kama kitu alichokifanya Yanga kwenye ofisi kama alivyofanya Dismas tena, lakini mimi naamini kabisa kwamba tuna nafasi. Nashangaa kwa nini hizi timu zote za vijana zimepotea, hakuna hata mchezaji ambaye anakuja. Sioni mimi kama Yanga kuna mabeki walikuwa wanaandaliwa kutoka chini huko walipokuwa wakina Nsajigwa. Kama tunaweza kumvuna kocha kutoka kwenye under 20 kumfanyia promotion kuja juu, naamini atakiwa kocha aje na wachezaji wa namna. Mimi nataka Cannavaro mbadala wake asitoke huko au asitoke Mtibwa, atoke pale Dar es Salaam Yanga Afrika. Nataka kuona Ndemla anaondoka, Ndemla ambaye ni mchezaji ambaye amezalishwa na kina Kamwaga labda kutoka chini huko kina manager Patrick Lumumba na watu wengine. Apatikane Ndemla mwingine watoke pale kwenye ile timu ya vijana pale kuja juu, wajifunze kwamba kumbe watu wamezalisha mtu kutoka huko kwenye grassroots, leo wanakaa mezani kuzungumza na hao wenzetu wa Sweden kwamba tunauza mchezaji. Lakini kaangalie leo ile mipango Simba alikuwa nayo kwenye youth miaka hiyo iliyopita. Sasa hivi hakuna. Na ukienda kuangalia gharama, mheshimiwa amezungumza hapa kwamba gharama kutengeneza ofisi kwa milioni 2. Sidhani kama Simba au Yanga walikuwa wanakosa milioni 2 kutengeneza ofisi nzuri kama ile. Walikuwa wanaweza kutengeneza kitu kama hiki ambacho mnaweza kufanya hata place kubwa, mwandishi anakaa kwenye kiti anazunguka, mnaongea pointi za msingi. Kwa hiyo naamini hata timu za vijana kuna sponsors wapo. Na ukienda kwenye mabenki kila sehemu utakapoenda ni Simba ni Yanga. Wanashindwaje kuwaconvince watu kuandika tu maandishi madogo, kuchukua under 20 kama zile zikatengenezwa misingi imara? Sasa ukiangalia Yanga au Simba under 20 sasa hivi zimebua kwa ajili ya TFF, wamesema kwamba lazima kuna michuano ya Uhai Cup. Lakini misingi walio ajibu wamempata wapi Simba? Wamempata huku chini kwenye grassroots, wamempata wapi Ndemla, wamempata wapi Mkude, walimpata kwenye hizi timu. Lakini sasa hivi tunaendelezaje? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila siku tutakuwa tunaenda kusajili wachezaji wa namna ile wa bei kubwa, lakini naamini Yanga walikuwa na uwezo kumpata Shishimbi kupitia huko mtaani kwao, walikuwa na huyo aliyemsajili Simba the same Simba pia hata ile dirisha dogo inategemea sasa kabisa wangevuna sasa kutoka huko juu. Bwana, unaona Ndemla kaondoka, jifunze. Tulikuwa tunazungumza jana maisha Real Madrid wanapewa udi zile, wanapewa zile udi wanazungumza.
Magari.
Lakini wakina Ndemla anaenda kwenye udi sasa. Huku wengine huku chini kwenye academy ndio wangeambia Ndemla anaondoka, anapanda ndege anakwenda. Sasa kazana, kinachohitajika ni mazoezi, mheshimu mwalimu, mpira una discipline zake, fanya ABCD kisha unaondoka. Naamini Simba wangeweza kufanya vizuri zaidi na ingekuwa ni mfano kwa watu wengine kuliko kusajili wa kila siku tunaingiza airport ndege zinapishana kwa ajili ya kwenda kuchukua watu ambao hata mimi siamini hiyo scouting yake imefanyika namna gani.
Naam, tufunge mjadala huu wa aina ya usajili, namna ya kusajili, nidhamu ya usajili, kumpa heshima mdhamini wako, wadau wako, kuwaheshimu washabiki wako.
Kwa kusajili kwa aina ya kitu ambacho wamekifanya Yanga chini ya ni utamaduni ambao mpya kwenye klabu ya Yanga. Tulizoea kipindi kile tunaona milioni 60 kaweka pale Abdallah bin Klebu, huyu mtu huko anaanguka.
Wanafanya
Ukija upande wa pili huku naona Rage Ismail Ali Rage amepiga picha na Blue Twite wako kwenye hoteli moja huko Kigali, tunataka kuachana nao. Mimi nimuulize kitu kimoja bwana Kamwaga. Simba wameona kitu kilichofanywa na Yanga, tunaiga mazuri. Ukiwa kama kiongozi wa zamani wa Simba, mwanachama na mpenzi, unadhani kuna haja ya kuchukua utamaduni huu hata SportPesa?
Kwanza nani? Kwanza Mamudu, kwenye desturi za Tanzania, Simba ndo unahoga timu ya kwanza kuleta mapinduzi. Ndio utaratibu wetu, kuanzia kuvaa jezi, kuvaa viatu, kuwa na usafiri wa ni kawaida. Na hii sio kwamba hii ndio klabu ya kwanza inafanya usajili na picha. Azam wameshafanya usajili na kwenye wanalogo zao.
Nasema Simba na Yanga, Azam ni kawaida yao.
Simba, yes, Simba Yes, Simba wameshafanya pia sajili. Kwa hiyo kuna logo ziko na picha zipo. Isipokuwa unajua sasa hivi kwenye social media kuna utani. Yaani hii Yanga imewafurahisha hii kwa sababu wametengeneza ofisi vizuri na nini. Na hata sasa hivi ukienda Jangwani pale,
inafurahisha kiongozi zamani wa Simba anasema Yanga wametengeneza vizuri.
Yes,
si mpaka aseme hongera, yani akisema vizuri basi wamefanya vizuri.
Yes, wamefanya vizuri. Na ukienda hata makao makuu ya Yanga pale Jangwani, sehemu yao ya kufanyia mkutano ni nzuri na kubwa kidogo, inavutia. Waliweka screen kubwa wakafanya kila kitu kuliko hata sehemu ya kufanya mkutano ya Simba. Na niseme kwamba shida kubwa ambayo iko Simba, sio shida lakini kitu kinarekebishika, ni kwamba baada ya uongozi mpya kuingia madarakani, shughuli nyingi za klabu zilihama. Lile jengo lilikodishwa, kuna kampuni moja naona ya kubeti pale. Kwa hiyo kuna eneo finyu kidogo, lakini swala la branding, unajua branding hii sio lazima watu wa brand office. Ukipata tu bao na unatakiwa kufanya yani watu picha, maana yani picha una manipulation. Wewe ukipata ile bano ukaweka huko nyuma na sponsors wako wote, ukaweka kiti na meza tayari imetosha. Sio lazima sio ufanye vitu vikubwa sana na nini. Kwa hiyo nadhani vitu vingine ni kupanga, ni kuchagua. Hii alichofanya Yanga ni kitu kizuri, ndio inatakiwa kuwa kama vile, na sio kitu ambacho Simba kinawashinda. Kwa hiyo nadhani katika mambo mazuri ya kuigana mojawapo ni hili kwamba mtu akisajiliwa tuone, lakini pia ningefurahi kuona kama Simba au Yanga tukionyesha wachezaji wao wanapimwa afya.
Yeah.
Tena hiyo maki hatujui na pistoni kama afya yake imeangaliwa kidogo na tatizo ni maki mtu anaweza akasajili alafu baada ya miezi mitatu unasikia bwana wewe uchezei Yanga tumekusajili miezi mitatu hujacheza, kumbe unaumwa goti kila siku uponi. Kwa lazima tuweke utaratibu mzuri.
Asante sana bwana Ezekiel Kamwaga. Tufunge jamvi la habari za nyumbani kwa kupata habari hii. Bondia Ibrahim Class Mgendera jana amewafurahisha Watanzania kwa kufanikiwa kutetea mkanda wake wa GBC uzito wa light baada ya kumpiga Kusibia wa Afrika Kusini kwa point. Pambano zuri lilikuwepo pale, nimetazama raundi ya kwanza mpaka ya saba ilikuwa ni raundi ya mabondia wanapigana wote, ufundi mzuri, lakini kuanzia raundi ya 8 exactly Mtanzania alidominate vizuri na alipeleka uppercut moja maridadi kabisa, ikafanya kile kitu ambacho kilimpata Sergio Ramos katikati ya wiki katika eneo hili, alafu akatandika na nyingine tena, ikawa huwezi kujua ni damu zipi zinatoka kwenye kinywa na zipi zinatoka puani. Akasema sasa hii pekee itawashawishi hawa Wajerumani sasa waseme kijana anabaki na mkanda. Amecheza vizuri, nikamsikia na Waziri Mwakyembe, Waziri Mwakyembe sijui wakati Mwakyembe anakuja kwenye Wizara ya Michezo, nikasema watu wengi wazara, tumeletewa mtu mpya sana huyu. Huyu mambo ya michezo wapi na yule bwana kumbe anajua bwana. Asimama pale kwenye ringi akasema bwana umepigana vizuri, umemalizia vizuri raundi hizi za mwisho. Akasema mzee atakumalizia kumbe anajua kwamba hebu tuzungumzie ushindi wa huyu Mtanzania jana katika ngumi. Tuanze na bwana Anwar Mkama.
Unajua wakati nilikuwa naangalia, kwanza lazima tupongeze Azam. Wamefanya kitu kizuri sana kuonesha ule mchezo, kwa sababu watu wameangalia michezo ya ligi wakaja ngumi, na nadra sana kuona.
Waseme hawa waliofanya vizuri. Nani hawa wamefanya vizuri kuonyesha mchezo?
Azam, lazima tukiri Azam wamefanya vizuri.
Azam ziko nyingi.
Azam TV. Azam TV.
Hongereni bwana Azam TV kwa kuonyesha live pambano
Unajua ile pambano ni kubwa sana, ni pambano la kimataifa, ni lazima lionekane live.
Kwa hiyo wamefanya kitu kizuri sana Azam TV. Lakini kitu kingine ni kwamba nilikuwa nimekaa na watu wanasema Ibra anapigwa bwana. Ibra mwembamba, Ibra ukimwangalia Kosi amejaa, Kosi yuko physique, unaona? Sasa watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo yakaenda hivi. Lakini kitu kilichotokea ni kwamba kama naamini Ibra anamsoma vizuri sana Floyd Mayweather, naamini. Na pia amemwangalia Lennox hata Francis Cheka jinsi anavyopigana, kwa sababu Ibra ni orthodox, ni mtu ambaye anapeleka ngumi upande wa kulia, na jana ulikuwa unamuona anamtisha na kushoto anamtandika, na alikuwa anamsubiri kwa sababu Kosa alikuwa anakuja kwa kasi sana raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, baadaye akaona yule Kosa ameanza kuchoka South Africa, na watu wakasikika sasa mmalize mmalize, na ndipo pale alipokuwa anamdokoa kama anavyosema alikuwa anampiga ile ngumi hapa kati, kwa anampelekea kwa hiyo jana kusema kweli Ibra lazima tumsifu, amecheza vizuri, ni mchezaji ambaye tunamuona ni bondia ambaye kusema kweli ni hazina Tanzania. Na pia hata gym tumeona makala ya jana ile, hata gym yake ilikuwa gym ipo Kawe. Na lazima pia gym ipo Kawe na vifaa na kila kitu, lazima apate ushindi. Lakini pia lazima tumsifu Kinyogoli. Kinyogoli kusema kweli ni kocha ambaye ngumi za Tanzania haziwezi zikatajwa ngumi bila Kinyogoli, na amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ule ni ushindi mkubwa. Waziri naye ameongea kusema kweli, lakini sasa inabidi apate bila shaka inabidi atetee ubingwa, lakini pia apambane katika mapambano mengine ya ubingwa. Lakini kusema kweli ni mchezaji ambaye ni bondia mzuri sana sana tena.
Kamwaga Amri kuna kitu kasema, amemtaja Kinyogoli. Kinyogoli ni legend wa boxing Tanzania. Ni bondia ambaye wakati wake alifanya vizuri, alichukua medali. Lakini Kinyogoli ni bondia ambaye amekuwa nyuma ya mafanikio ya mabondia tangu miaka 1980. Kinyogoli ndo yuko nyuma ya mafanikio ya Rashid Matumla kabisa, exactly. Yeye ndo alikuwa nyuma ya mafanikio ya Rashid Matumla. Anachukua ubingwa wa Afrika mwaka 1997, alikuwa chini ya Kinyogoli, ndo akachukuliwa na kampuni ya DJB mwaka 98. Wakamchukua DJB 97 wamemchukua DJB ndo wakampeleka kwa mwalimu Norman Labane wa South Africa. Kinyogoli ni mtu wa aina gani? Anapewa thamani gani? Kinyogoli amefanya mambo makubwa kwenye ngumi. Mpaka leo huyu mzee hajaachana na ngumi, anajitolea na kwenda pale Amana, anafundisha vijana, anaendelea kuzalisha vijana miaka na miaka. Kamwaga, hebu tumzungumzie Kinyogoli wakati pia tunazungumzia na ushindi wa Mgendera.
Kwanza Mahmud, unajua mimi nimekulia Kurasini. Hawa kina Matumla nimesoma nao Mgulani hapa shule ya msingi, kina Kinyogoli, Lucas Msomba nimetrain kwenye gym ya Lucas Msomba, wakati wanakuja kina Charles Mawe Libondo, Somwe Patauli, na tulikuwa na unachungulia. Na niseme kizazi cha baba zetu sisi kilikuwa kizazi kizuri sana, kwa maana kwamba kwa kuna watu ambao wanapenda wenzao pia wakue. Yaani kwa mfano pale Kurasini, Adam Sabu anachezea Simba kastaafu, lakini mimi gozi langu la kwanza la ng'ombe kuchezea Adam Sabu nilikuwa analeta mipira pale. Gloves ya kwanza ya ngumi kuvaa Lucas Msomba. Yaani anakuwa role model na watu wa pale walipokaa wanaona kwa tunakana mtu fulani na anasaidia. Kwa hiyo hawa kina Kinyogoli nilikuwa naangalia jana, nasema huyu mzee hatujamfanyia kinachotakiwa kusema kweli. Na ukienda kwake mtafanya interview, nenda kwa Kinyogoli siku moja wewe nyumbani kwake, hajaangaliwa na nchi vizuri. Na wakati za kusema kwa Tanzania hatuna mwalimu wa ngumi wa kiwango cha Kinyogoli. Kinyogoli ndio watu ambao anaweza kaja kwenye mazoezi hapo, watu wana train watu 40, yeye akizunguka raundi ya kwanza akazunguka na kwambia kamwaga bondia yule pale. Yeye anajua, anaangalia mguu wako unavyosogea, anajua unavyorusha ngumi. Na unajua Mamudu, ngumi zimebadilika. Kuna watu kama mzungumza mfano Mayweather, wanadhani kuna mtu amezaliwa ngumi ziko kwenye damu. Yaani hata akifanya mazoezi siku mbili tu nini. Lakini ngumi kwa maana ya wanaendelea siku hizi ndio watu ambao wamefundishwa, kuna sifa fulani fulani. Sasa Kinyogoli kusema kweli, nchi kama nchi inatakiwa tumthamini kwa sababu hatuna mtu kama Kinyogoli. Kwanza kichwani kwake ukimuuliza miaka 40 iliyopita tumepita njia gani, tumekosea wapi, nani kapotea njiani, Kinyogoli kitu yote kipo kichwani. Wanasemaga institutional memory, yani mtu mmoja ana taarifa za nchi yetu za mchezo fulani kwa miaka 40 iliyopita. Huyu sio wa kumtupa. Kuna kina Lucas Msomba bado wako hai, walikuwa watumiki. Lakini lazima nchi yetu ijue kama kuna mchezo ambao una uwezo wa kututoa, mmoja wapo ni ngumi. Kwa sababu ngumi ndio mchezo pekee ambao michezo yote ambayo watu maskini wanaweza wakaicheza, mpira kitu gani, ndio watu wanaweza rahisi kujitokeza. Na angalia hata jana, mimi na uhakika mechi inayokuja Ya Ibrahim Class.
Kwenye ngumi tena mapambano, mechi kwenye soka huko.
Yes. Pambano linalokuja la Ibrahim Class utashangaa ukumbi utakavyojaa. Kinachohitajika, na mimi ndio ombi langu kama Bwana Yusuf Bakhresa anaangalia sasa hivi kipindi kwenye ngumi, watu wakiweka mzigo utalipa. Tunataka siku moja na sisi tutoe bondia ambaye anacheza mechi moja analipwa mamilioni, sio, ili wengine nao waje. Na mimi nadhani kwa hizi channel ambazo Azam inazo wameonyesha mfano mzuri kwa kuonesha hii ngumi ni uzalendo mkubwa sana. Sidhani hata kuna alichopata, lakini wamefanya uzalendo na tumepata waziri. Maana sasa unajua babu unasema hata mimi wakati Mwakyembe anapewa nafasi, kwa sababu wengine hatujawahi kumuona taifa. Unajua Tanzania hapa wana michezo na wanapenda mpira, tunajuana.
Tunajuana, tunafahamiana.
Kumbe kuna mtu anawezekana mpira sio mchezo wake, yeye anapenda ngumi. Kwa hiyo imeshaonekana waziri anaonekana kwanza, nakumbuka wiki mbili zilizopita alivyowaambia mabondia mambo ya kusafiri safiri hivi, nimegundua kwamba Waziri Mwakyembe ana mapenzi na huu mchezo. Kwa hiyo ni lazima huu ndo wakati wa kupounce, yani ndo tunapiga tunapenya hapo hapo. Azam waendeleze, wana channel hizi. Wiki tatu zilizopita kwa kuna habari mbaya kwa timu ya taifa ya ngumi, kulikuwa hakuna maji, hakuna kitu gani. Ni lazima tuweke hela kwenye ngumi. Tukiweka hela kwenye ngumi zitarudi, kwa sababu ni mchezo ambao unapendwa. Ukiondoa mpira, mtu mwingine ambaye anaonekana kapata hela nyingi mwaka jana ni Mayweather. Kwa hiyo ngumi na mpira vinaenda pamoja. Kwa hiyo mpira labda tusifurahi sana, lakini huyu Ibrahim Class, huyu Kinyogoli, sekta ya ngumi ni lazima tuitazame, na watu wenye fedha waingize hela. Mimi na imani kabisa kwamba hela zao zitarudi.
Asante sana Kamwaga. Wakati Anwari anazungumza, ulimuona anapeleka right, anapeleka left, anapiga pakati namna hii.
Naam.
Alafu najua by the way Mahmud anapenda sana ngumi.
Afu pembeni yake yuko Muhibu yuko Muhibu Usimsikilize huyo bwana.
Mahmud unamjua.
Pembeni yake yuko Muhibu Kanu. Muhibu, hivi vitu ni vitu vigeni kwako. Sasa bwana Muhibu, nikupe story moja. Ile miaka ya 1980 na miaka 1990 kulikuwa kuna combination fulani ya makocha hapa Tanzania. Mwenyezi Mungu amrehemu Bakari Selemani, tulikuwa tunafahamu kama matchmaker. Ilikuwa boxer akitaka kwenda kupigana pambano lolote la kimataifa anapewa walimu wawili, yani wenyewe kwa kuna umoja wa ngumi wanatoka walimu wawili. Mmoja wanasema yule mwalimu technical master. Afu mmoja anakuambia huyu ni fiziki, marehemu Bakari Selemani. Yule akiweka mkono wake upige padi, ukienda ukapigana na mtu ukimtandika mtu lazima akae. Sasa Kamwaga ametupa neno hiyo, najua kama kuna wanaotusikiliza wamesikia. Naam. Pongezi, nadhani zaidi ni pongezi.
Naam.
Pongezi tu, labda Muhibu Kanu, hata pongezi tu kwa kijana.
Labda kama ulivyosema kweli, binafsi mimi wengi wanajua ni mwalimu wa mpira wa miguu mimi, lakini hata michezo yote napenda, na hata mmoja jana amekaa mpaka usiku kwa ajili ya kuangalia hii kitu, na nimefurahishwa hata mwenyewe alikuja kuongea baadaye. Kitu ambacho tunakishukuru kwa Tanzania ni kwamba waziri wetu ambaye tumempata, niungane na wenzangu kwamba hata mimi binafsi niliposikia Mwakyembe anateuliwa kwa waziri wa hii idara, binafsi nilistuka nikasema sasa itakuwa vipi kwenye michezo, lakini kweli kabisa amewaprove wrong watu wengi sana kwenye vitu wanaofanya. Anakesha usiku kuhakikisha kwamba michezo inakaa katika njia iliyonyooka. Na hata jana unaona convincing power aliyotumia kuja kwa watu wa Azam kuzungumza nao, amekwenda Vodacom tuliona jana pale, kulikuwa na watu wengine pale gym fulani hivi ambao kama ingia kama sponsor. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa ni kitu ambacho kimefanyika, na taarifa nilizopata hata alivyokuwa anazungumza mwenyewe waziri ni kwamba pambano hili litakiwa ikafanyike nje. Lakini yeye kama waziri akakaa mbele akasema mimi nitapambana, iwe nitauza hata shati langu, lakini pambano linafanyika Tanzania. Na kwetu tumepata hii kitu, nilikuwa hatujaona ngumi live mimi siku nyingi sana, lakini jana nimeona. Na hata mimi mwenyewe wakati naanza nilikuwa najua Tanzania tunapoteza, lakini dakika za mwisho jamaa, unajua wakati mwingine wakina Kamwaga anasema uzuri wa mbio si kutangulia kuondoka. Mbio ni nani anakuwa kwa kwanza kumaliza. Kwa hiyo alitutoa kimasomaso jana, ni fahari kwa nchi yetu, na watu wengi wanaona Wajerumani wako pale, wa South Africa na makamera wanachukua picha. Ile italeta kambo sema Kamwaga kama tutawekeza vizuri, naamini kabisa siku zinazokuja Tanzania wapo watazaliwa wengi, kama tulivyokuwa tunazungumza kwenye mpira kwamba anapoondoka mmoja wengine huku chini wanajifunza. Na kama waziri jana alisema hata wanafunzi wengine bure, japokuwa pamoja kwa usiku sijui kama aliingia bure, labda mapambano ya mwanzoni hayo. Kwa hiyo mtu anapofanikiwa mmoja, unahupati tabu, unapata darasa la kwenda kufundisha wengine wanaokuja kwamba hii kitu kinaleta. Kwa hiyo niwapongeza waheshimiwa, niwapongeza Azam TV, kitu wameleta burudani kubwa sana mtaani. Kila sehemu nilikuwa napita jana jioni nikipigia rafiki yangu, nikimpigia simu, bwana nipo naangalia nani ngumi live, inaonyesha namna gani wamerahisisha watu kuangalia haya mapambano. Kwa hiyo tukiendelea hivi kwa nchi yetu, tukiwa wazalendo kama hivi kujitoa, naamini nchi yetu itasogea. Wote tuimba wimbo mmoja na medali na mikanda ile si kwa mpiganaji tu nani Ibrahim, bali ni sifa kwa nchi yetu, ndio uzalendo wenyewe ambao tunatakiwa kufanya.
TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jana imefanikiwa kutoa kombe la shirikisho Afrika Baada ya sare ya bila bila na wenyeji SuperSport United kufuatia ushindi wa 2-1 kwenye mchezo wa kwanza mjini Lubumbashi, wanainua kombe. Kocha Pamphile Mihayo anakuwa mwalimu Mwafrika wa 10 kuchukua kombe la shirikisho katika fainali 14 za mashindano hayo. Ezekiel Kamwaga, hivi haya mataji na TP Mazembe kuna siri gani? Wakati wametamba kwenye Champions League wameporomoka, lakini msimu wa pili mfululizo wanainua kombe la shirikisho.
Unajua kuchukua makombe ya mudu ni tabia. Ni tabia. Ukisha ingia kwenye mood ya kuchukua kombe, unaona nchi kama Misri, ukicheza fainali na Al Ahly ukiwafunga basi bahati mbaya, na wanaweza wakayumba kidogo. Kama Misri kumetokea ugomvi ugomvi hapa katikati, lakini vita zao za ndani zimepumzika kidogo tu, wameshinda kombe la dunia. Kwa hiyo hii kushinda ni tabia, na ndio maana kuna mpira, kuna timu kubwa, kuna Madrid, kuna Barcelona. Kila mwaka ukifika unakuta hii timu hata kama utabadilisha kocha kila siku, na kwa sababu kushinda kuko ndani, tunasema ya DNA yao, kushinda ni tabia. Kwa hiyo Mazembe na pamoja na umaskini wake, wanasema Simba ni Simba, hawezi kuwa paka. Kwa hiyo kana Moise Katumbi haweki hela kama zamani, lakini alisajili watu na Mazembe unakumbuka walikuwa ni timu yao ya Don Bosco. Watu kitu ambacho Tanzania wengi hawafahamu ni kwamba Manzese
Utatuambia tu baadaye Manzese. Utasema.
Sema Mazembe mpaka Manzese.
TP Mazembe wana timu kubwa ya Mazembe, alafu wana katimu kanaitwa Don Bosco. Walikuwa wakisajili mchezaji, wakimuona huyu hajaiva kwa Mazembe, kuna masupastar wanakupeleka Don Bosco. Don Bosco anacheza, alafu ukioshona umeiva sasa unakuleta Mazembe ili usije ukaingia Mazembe kama unasema muda ukakaa miaka mitatu ukaonekana ushazeeka wakati kumbe bado. Kwa hiyo hata kama hawana hela wana uwezo wa kuchukua watu pale Don Bosco wakawaingiza kwenye Mazembe. Kwa hiyo wengine wameshaondoka, lakini kuna watu wamebaki. Na unajua Katumbi wakati ule tulivyo Simba ilivyomuuza Samatta, ukienda pale kwao Kongo akikupenda yule bwana amekupenda. Kwa hiyo kuna watu wengine huwaambii kitu, yani Wakongo wenyewe pale pale wanajua tajiri atarudi na akirudi hapa labda tutakuwa na maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo sisi tumfurahishe tajiri yetu. Kwa hiyo kuna hazina kidogo iko, halafu kuna wachezaji wengine wazuri ambao walisajiliwa wakati Mazembe na hali nzuri, ambao viwango vyao bado havilingani kwa ubora na timu nyingine za Afrika, kwa maana kwamba wako juu kidogo ya wengine. Lakini sasa pia kuna tabia, ushachukua ubingwa, wanajua finali pressure yao sio sawa na SuperSport. Wanajua jinsi ya kumanage mechi, na Mazembe anachowapendea mara zote wanapenda sana kuchukua makocha ambao sio wazungu. Kipindi kile Mazembe yenyewe wenyewe kabisa kocha walikuwa Msenegali. Wanajua makocha wa Afrika ambao wanaweza kuvumilia mazingira na wanaweza kuwasiliana na wachezaji kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo nadhani Mazembe ni mchanganyiko wa vitu, lakini kusema kweli bado ni timu nzuri, pamoja na kwamba kuna matatizo, sio sawa na Mazembe ile. Uwezo wao wa uwekezaji umeshuka kidogo, lakini bado ni Mazembe ni timu nzuri na kubwa kulinganisha na timu nyingi ambazo ziko Afrika. Nadhani itawasaidia kwa sababu unachukulia timu kama Yanga labda tulikuwa hapa Tanzania miaka mitatu iliyopita wakati mwenyekiti Yusuf Manji ilikuwa inasajili vizuri. Sasa hivi Manji hayupo, Yanga imeshuka kidogo, lakini kina Ngoma wapo, waliosajiliwa kina Tambwe wapo.
Imeshuka.
Hawa wachezaji kwa uwezo wanawazidi wachezaji wengi ambao kwa timu zingine. Kwa hiyo Mazembe bado inakula faida ya uwekezaji ambao ulifanywa na Moise Katumbi miaka hiyo, na itaendelea namna hiyo kwa sababu bado wana Fida Club. Lakini pia tusahau bwana, wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamejaliwa vipaji. Kwa hiyo vipaji bado vipo Kongo, na ukicheza vizuri Kongo wote wanataka kwenda Mazembe.
Sawa sawa Kamwaga. Mwalimu Muhibu Khan, Mazembe kuhamishia utawala wao kutoka kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenda kwenye kombe la shirikisho ni malengo ama ni kwa sababu wameshindwa sasa kumudu ushindani wa ligi ya mabingwa Afrika? Tunafahamu kwamba kuna wakati Mazembe kuna wakati unaingia moja kwa moja kwenye ligi ya mabingwa na kuna wakati unaingia moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho, lakini Mazembe imekuwa inaingia kwenye ligi ya mabingwa inaporomokea kwenye kombe la shirikisho na mara zote anakwenda anachukua kombe hili.
Nafikiri si kwamba mara nyingi kama alivyosema Kamwaga, sio kwamba timu inachagua kwa nataka kushiriki michuano hii. Tunasema kupanga ni kuchagua. Na wenzetu wana plan za muda mfupi, wana plan za muda mrefu na malengo yao yanaenda kama alivyokuambia ile Don Bosco alikuwa anakuambia si kwamba ni timu nyingine kama ulivyozungumza Simba labda na Kagera. Don Bosco anaitumia kama reserve team.
Ndio mahali yani yale tunazungumza kwamba walikotokea wakina Mkude, wakina Ndemla kule ukuja huku juu.
Jiko hili.
Kwa hiyo ile Don Bosco inatumika kama yani kama kapu lao la kutupia wachezaji wakatengenezwa pale waje wacheze huku juu. Kwa hiyo hiyo ni plani wameitengeneza muda mrefu, ndio maana hata unaona nani Katumbi hayupo, lakini maisha yanakwenda. Alitengeneza misingi ya timu iweze kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo misingi ile ambayo ameiweka inaisaidia timu kwenda kuhakikisha kwamba ina survive na inafanya vizuri huku juu. Kwa maana hiyo sasa kwenda kwenye michuano hii ni somo pia wakati mwingine, kabla sijaongea kule juu, ni somo pia hata kwenye timu zetu kwamba wakati mwingine Yanga mwaka jana tujiuliza maisha hatua gani Champions League
Makundi.
makundi. Sasa tunategemea msimu huu sasa waanzie makundi pale
No playoff walikwenda kwenye playoff.
No, playoff ilikuwa haja kabla mwaka juzi ndio ilikuwa makundi.
kwenye playoff. Ilikuwa makundi. Kwa hiyo nategemea timu ianzie pale. Kwa hiyo hata wakati mwingine mimi ndio hicho ninasema somo lile. Unajua TP Mazembe wameenda mpaka klabu bingwa dunia, walicheza na Inter Milan kama sikosei, ikiwa chini ya Jose Mourinho.
Na Inter Milan finali.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata wenzetu wanapokuwa wanashiriki michuano kama ile, hawashiriki tu kwa sababu waende. Na hii ni somo pia nazungumza hata kwa Kamwaga, nafikiri anapotoka anakaa na vigogo mara nyingi sana wanapozungumza kwamba wanapokuwa hata TP Mazembe au wanapokuja hapa sio dhambi kupanda ndege hapa kwenda hapo Kongo ni sijui dola ngapi wewe umesafiri sana kwenda hapo.
Wala izidi 800.
Haizidi 800. Kwenda pale kuzungumza nao, wakati mwingine kujifunza mmefanikiwa namna gani, kwa nini hii iko namna, mnajifunza kitu kama kile. Tunapokuja kukiapply hapa kwetu, kuna vitu vinawezekana. Hatuwezi kuchukua msimu, lakini msimu unaokuja atafanya vizuri na tutafanikiwa na kama wenzao.
Asante. Asante Muhibu Kanu, asante sana, asante sana. Anwari Mkama, Lionel Messi jana amesaini mkataba mpya Barcelona ambao utamweka mpaka mwaka 2021. Mshahara unapanda mpaka paundi 500,000 kwa wiki. Hii maana yake kwamba mustakabali wake utaishia pale. Kwa haraka, hebu tupate maoni yako juu ya hili.
Unajua maana yake ni kwamba Barcelona wamepata hofu kubwa kwamba kuna matajiri wamekuja. Unajua hizi klabu mbili zilishajiona zenyewe ni klabu za dunia na zenye pesa duniani. Sasa kuna mtu ametokea mwingine na ni PSG na Manchester City. Hawa jamaa wana uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote na popote na wanataka wazibomoe hizi klabu. Kwa hiyo wameingia hofu kuondoka kwa Neymar kwamba wanahofia inawezekana Lionel Messi naye akawa njiani kuondoka. Na mzigo hapa na washatingisha kiberiti kwa upande wa Lionel Messi na hata Manchester City washatingisha kiberiti. Kwa hiyo hawataki kumwachia. Barcelona sasa hivi ina matatizo makubwa sana katika safu ya ushambuliaji. Tumeona amekuja pale wachezaji kadhaa wameshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wameogopa kwamba anaweza kaondoka na itakuwa ni hatari kwao.
Na Mr Liverpool jana Mohamed Salah ametupia kwenye nyavu za Chelsea katika sare ya 1-1 ligi kuu ya England, lakini hakushangilia, alifanya tu mikono hivi akaondoka zake uwanjani. Kwa haraka haraka zungumza, tuna muda mfupi tuweze kukidhi mahitaji ya script yetu hapa.
Ukimuuliza atakwambia kwa sababu alichezea Chelsea zamani, kwa hiyo huwezi kushangilia, lakini mimi nasemaga ni mambo ya kizamani. Mimi ni uwatendei haki watu wanakulipa mshahara.
Funga.
Yaani Chelsea ulichezea afu akakuacha baada ya mechi 18, afu eti leo ujifanye wewe Chelsea unafunga. Ni tunataka unafiki, lakini kwa kweli anatupa raha huyu mtoto. Jana kwa goli alilofunga jana, kwanza anaendelea kuwa mfungaji bora ligi kuu, mfungaji anaongoza ligi kuu ya Uingereza, lakini ndio mchezaji wa kwanza kwenye historia ya Liverpool kufunga idadi ya magoli namna hiyo katika mechi hizi 9 za kwanza. La mwisho ambalo kwa sababu ya script ndogo, kwa goli alilofunga jana, ina maana amefikia magoli yote aliyofunga Sadio Mane msimu mzima uliopita. Kwa hiyo Salah kwa hiyo tuliolipa ambapo tulikuwa tunaona nyingi, tulimpata kwa hela ndogo sana.
Msharudisha change.
Hela isharudi.
Tukisalia hapo hapo kwenye ligi kuu ya England, Muhibu Kanu, Ashley Young jana amemaliza ukame wa mabao wa miezi 18 baada ya kufunga bao pekee la ushindi. Man U wanamfunga Brighton Hove Albion katika uwanja wa Old Trafford. Unazungumziaje bwana? Miezi 18 mtu hajafunga afu anafunga goli muhimu.
Ya, ni kweli hata kwa kocha yote lazima atafurahi, na ukiangalia Manchester ametoka kwenye Champions League, ni timu yangu actually. Umeniuliza swali zuri, mimi mwenyewe ni Manchester United na nimefarijika kuona kwamba timu sasa inaanza kurudi kwenye ushindani. Kwa hiyo ni goli ambalo hata yeye mwenyewe mchezaji pia nafikiri itamjenga zaidi na atazidi kujituma, na tunategemea magoli zaidi, japokuwa nafasi anayocheza inakuwa ngumu kuweza kutengeneza magoli mengi zaidi, lakini kwa goli ambalo amefunga jana itampa moyo na itamfanya aweze kujituma zaidi. Na pia timu yangu pia imeshakuwa pana sasa hivi, unajua Kadabla amerudi, mzee mwenyewe Pogba amepona.
Real Madrid.
Kwa hiyo timu itakuwa nzuri, itakuwa pana, kwa tegemea ushindani wa haji, japokuwa Man City nao kwa kimbiza mpaka wakamate inahitaji utumie Nguvu ya ziada, lakini yote kwa yote ligi timu yetu imetulia na ligi itakuwa ya ushindani sana msimu huu, ligi ya Uingereza.
Anwar Mkama, Real Madrid ameendelea na mwendo wao wa kusuasua msimu, amepata ushindi mwembamba, ni magoli machache ama ni magoli tofauti ya magoli machache?
3-2.
Sababu ushindi mwembamba 1-0 ama 3-2 ni mwembamba wa magoli machache.
Hata pia utofauti pia magoli pia ni ushindi.
3-2, Ronaldo anafunga goli lake la pili katika msimu.
Unajua Ronaldo hata alipofunga ile goli ya kushangilia kwa sababu alipiga penalti alafu yule mlinda mlango akautoa, yeye akaenda kumalizia. Madrid bado hawako sawa, na jana walikuwa wakifunga mara wanasawazisha. Safu ya ulinzi pia Madrid haijakaa vizuri. Kipa Casillas alifanya jana makosa, goli la pili uliliona kabisa, mpira kupiga mbali akaukosea kupunch na ukapita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Madrid wana changamoto, na Ronaldo kusema kweli bado amepata sawa dawa, amepata goli, lakini hata goli alivyofunga alikuwa anatikisa kichwa, yani mimi nakosa penalti, yani mimi Ronaldo leo nakosa chance kama hizo. Amepoteza nafasi nyingi sana jana. Kwa hiyo anakaza kumfikia Lionel Messi kusema kweli, lakini kusema kweli ni kitu kizuri ni pointi 3 na angalau gap kidogo limepungua. Naam, kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo naamini, lakini shughuli tunaifahamu Barcelona na Valencia. Sasa hiyo ndio mechi ambayo Madrid ni leo, na Madrid atakuwa anaomba Valencia ambayo inashika nafasi ya pili wafunge Barcelona angalau ile gap lipungue.
Leo.
Lakini ikitokea ni kwamba Barcelona akipata ushindi, haitakuwa ni shughuli pevu sana kwa Madrid.
Ila Messi na mkataba ule mpya na hela zile, sijui kama itakuwa rahisi kumzuia mechi ya leo.
Hela nyingi sana.
Hela nyingi sana.
Ni kwamba tutarajie mkataba huu mpya unamtia nguvu wa kwenda kuanza kuonyesha waajiri wake hamjakosea, mmefanya maamuzi sahihi. Kamwaga.
Huyu tayari ana hela. Sasa hivi tu analipo nadhani sio chini ya 400, sio sasa hivi. Kwa hiyo ana hela. Hii ni ile kusema kwamba muoneshe thamani yao, kwa sababu kumbuka kuna huo mshahara wamemuongezea, lakini wameongeza buyout clause. Imekuwa sasa hivi ukimtaka Messi unalipa kama dola milioni 600. Ingawa mimi najua yule Mwarabu wa PSG anaweza akasema hiyo nayo hiyo.
Nitatoa 700. Mimi nitatoa 600, mimi nitatoa 700.
Neymar ameondoka PSG, ameondoka Barcelona na mkataba.
Na mkataba
Tena ametoka kusaini msimu mwaka jana.
Yes, UEFA na ile sheria yao ya financial fair play kwamba lazima utuambie hiyo hela umeipataje pataje, kwa sababu mapato yako yalingani na hiyo. Lakini huyu Mwarabu ndo Wenger analalamika, anasema siku hizi timu hazimilikiwi na mmiliki, zinamilikiwa na nchi, kwamba akija yule tajiri wa Dubai, ni Dubai ndio anakuja kumchukua yule mchezaji. Sasa ushindani unakuwa huko sawa. Kwa hiyo mimi nadhani hela zimewekwa nyingi, na unajua inabidi Barcelona kuanzia mwakani Nou Camp watabadilisha jina kidogo, kwa sababu imebidi waingie gharama ya kutafuta sponsor, ule uwanja wao analipa ili iongezee hela ya kumlipa Messi apate mshahara. Hiyo tabu bado tajiri wa PSG tabu hajaipata, ndio mzigo bado wanao, mafuta bado yanauza vizuri na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu mimi nadhani Messi atacheza kama Messi tunaifahamu, kwa sababu hela imeongezea, lakini nadhani wala hataigusa kwa sababu hela yake ambayo anayo kwenye account tayari, hata usingempa hizi angeweza kuishi mpaka anakufa bila tatizo.
Hebu tujaribu kumalizia na hii kama tutapata nafasi ya kutosha. Tulikuwa tumezungumzia ngumi ya pambano la boksa wetu Ibrahimu Mgendela na South Africa jana ameshinda. Kimataifa ngumi za duniani kuna mtu anaitwa Anthony Joshua. Huyu sasa ndo pasua kichwa huyu. Kila mtu unajua ukishakuwa upo katika kiwango kizuri, wewe ni bora. Wale wote ambao nyota zilishaanza kufifia wanataka wakutumie wewe sasa kupanda. Kabisa kila mtu mimi nakutaka wewe. Hii Mayweather ameweza kuimudu hii. Mayweather ameimudu. Unapiga kelele basi wewe alikuwa mtu, kila mtu akipiga kelele mpeni huo pambano. Akienda na anashinda kama mpaka inakera. Unajua ushindi mwepesi wakati mwingine unakera. Lazima utoke jasho kidogo. Sasa naona sasa hawa hapana. Akaunda timu yake maalum ya kuwa ukitoka sasa mimi nataka kupigana na wewe. Mchunguzeni yule yule anaweza kweli? Wanachunguza na kwenda. Sasa hii imetokeza kwa Anthony Joshua. Ukifikira usiku ukifungua unakuta Joshua, mimi nakutaka wewe, nakutaka wewe. Mwisho wa siku timu ya Joshua imekaa imefanya uchunguzi wa kina, imeona kuna mtu ambaye anafaa kupigana na Joshua. Na tayari Machi mwakani atapanda ulingoni. Kama tukapata hii habari ya Deontay Wilder na Mwingereza Anthony Joshua.
Kwenye ngumi lazima mtafute jina moja ambalo mchezo unamjua ndo huyo. Yaani kuna wakati wa kuna wakati dunia ilikuwa ina bahati kidogo hapo, na Tyson na Frank Bruno, sijui na Trevor Berbick na Noto Meka wengi wengi, au kina Mohamed Ali, kina Foreman, kina sijui Sonny Liston nani. Bahati mbaya sana Siku hizi kila siku zinakuja tafiti za kisayansi, sijui ukipigwa ngumi sana kichwa unapata ugonjwa wa kupooza, sijui vitu gani. Kwa hiyo mchezo wa ngumi unakaa kama katili hivi. Matokeo yake boxers, kwa maana boxers wameshuka kiwango. Kwa hiyo kuna wale wachache, mkimpata mmoja kwenye nchi yenu inabidi kama kuna hela mnazungushia pale pale. Kwa hiyo kama kwa mfano Joshua kwa Uingereza sasa hivi analipa. Kwa hiyo mapromota na kila kitu wanatengenezea pale. Kwa sababu Mayweather hayupo, kwa lazima tutengeneze mtu mwingine. Yes. Na Tanzania maana yake ni kwamba Ibrahim Class inabidi tuzungushie ngumi hapo. Yes.
Fanya awe brand.
Yes.
Nashukuru sana. Nadhani tumekuwa tuna mjadala mzuri sana. Tumekwenda kwenye maeneo mengi. Kama kuna sehemu hatujazungumza basi muda haukuturuhusu, na kwa kuwa Azam TV ni kitu kipana. Mwisho wa kipindi cha Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine pia, burudani nyingi sana katika Azam Sports 2. Kuna mechi zinaonyeshwa mbalimbali zilizopita za siku za karibuni. Basi tunaomba watazamaji wetu waendelee kuwa nasi katika channel hii ya Azam Sports 2, channel bora kwa sasa ya michezo hapa Tanzania. Kwa kuwakumbusha tu kwamba jioni ya leo kutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya vinara wa ligi kuu Simba Sports Club, vijana wa Joseph Marius Omog wanawakaribisha Lipuli ya Iringa ambayo iko chini ya wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba Amri Saidi na Suleiman Matola. Mchezo huu utakuwa live Azam Sports 2.